Inafaa utumie akili. Uongozi na akili, si kupendwa na watu.
घूम रही
Uongozi ni kutumia akili. Mimi kama hivi na Kachapati nimetumia akili. Ukisikia mtu anaitwa Kachapati ni mtu ambaye amekula machapati mengi sana. Mimi kama Chief Minister Kachapati nimetumia akili na lazima niweze kupata kura kutoka kwa watu.
खरीदा है।
Sasa wewe ukiendanga mbinguni, enda mbinguni usalimie Nuhu. Na ukifika pale mbinguni, unipige hata kasimu niambie ni njia gani ya kuenda mbinguni. Mwanzo unaenda mbinguni wewe. Ulikuwa unapendwa na watu, ulikuwa unasaidia watu. Sasa mimi najua kwamba nimekusaidia. Tu mbinguni ambako unaenda utafanya kazi. Mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna maziwa. So enda kunywa maziwa huko. Na ukiendanga mbinguni, mwanzo nasikianga tu kuna kuanga na njia mbili. Sasa utanipigia kasimu uniambie ulipitia njia gani so that mimi nikitaka kuja kwa mbinguni nisisumbukane huye. Lakini all the same mtazamaji, ile jambo liweza hapa basi kumhurumisha manzo yetu Mira.
के बाद के गांव चले आए।
Ulolo yaye. Kapa basi ni urembo manze, au mamanzi wote ni warembo. Na mtazamaji, ukiwa unatembea alafu upatana na huyu kwanza tamana bahati ya uye.
आकाश मुझसे मिला है।
Anakuanga ni meno kuitamana bahati sana. Ukiwahi mpata mahali, aya sawa basi.
ओहो,
Kwa sababu unajua hata pia mimi nakupenda.
उसे करती हो
Usiwezi nikaolewa kwa mtu mwingine aki mimi nakupenda oye.
हुई है तब
Eh, hata mimi nakupenda. Si unajua hata mimi nakupenda, lakini sasa hebu lala chini kidogo.
Free
Bas, hebu freeze.
क्या हुआ?
Sasa mtazamaji, after kufreeze kuna tumaji tutone tumaji na bato tulianza kuteremka kwa manzi wetu. Tukakuja hapa basi kwa uso style kama hii.
जैसे
Wa! Tukateremka kwa mapua, cheki. Mtazamaji, unasemanga mamazi na ambao ni warembo. Eh? Unasemanga mamazi na ambao ni warembo. Tule tutone. Tukakuja kwa shingo, cheki shingo ya upanga, asante sana.
से
Tukateremka kwa kifua katikati ya nyonyo, asante sana.
से।
Tukaenda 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 kisha tumae. Aya, wa! Tukaingia kwa kitovu. Mtazamaji, ukitaka kujua manzi na ambaye mrembo, unaangalianga kitovu. Ukiona manzi tu kitovu, baya sana. Lakini mtazamaji, siku iliyo Alright. Asante sana. Na ikiwa ni kwa swali moja na ile kabamba tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka nikulete moja kwa moja ni upande wa India. Hapa ni upande wa India, tukuje tupate jamaa ambaye ndio starring kamili kwenye sinema, anaitwa Ravi Teja, lakini jina lake kamili, mtazamaji, jina lake kamili anaitwa Ravi Teja, lakini hapa basi jina la sinema anaitwa Akash Narayana. Akash Narayana, hapa tunakuja kumpata sehemu na ambapo kuna kitanzi. Kumekuweko na kitanzi mtazamaji, baina yake na majangili fulani. Amini usiamini mtazamaji, hawa watu ambao wanakanyaga style kama hii, hawa ni magaidi. Hawa ni magaidi na ambao anakanyaga style kama hii. Ina maana kama mtazamaji, hapa kulikuweko na kitanzi mbaya makosa. Kidogo hivi kuna dinga na ambalo liliweza kuja kisha hatimaye lika mrusha style kama hiyo. Unaona? Kuna dinga na ambalo liliweza kuingilia na kisha hatimaye likampata style kama hiyo. Lakini mtazamaji, najua kwamba unashangaa kwani kulienda aje, kukawa aje, kukaenda aje ndo kisa hatimaye akajipata sehemu kama hapa. Na hakika kwamba basi utaweza kujumuika na mimi tangia mwanzo hadi mwisho ili niweze hapa basi kuonesha kilicho fanya ama basi kilichosababisha jamaa wetu Ravi Teja kuweza kujipata mahali kama hapa. Wa, nimekuambia kwamba hapa ni upande wa India and this is a special request kutoka hapa basi kwa watu wangu wa Homa Bay. Na uhakika kwamba basi utaweza kujumuika na mimi na vile vile pia utaweza kufurahia sana tena zaidi. Mwanzo hii ni baadhi ya kindi na ambacho ni kitamu sana tena zaidi. Kwa hivyo utaweza basi kuweza kujumuika na mimi tangia mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji, bila kupoteza wakati wote, basi tunajipata hapo basi ni upande wa India. Kuna watu na ambao kuna selection ya mabeshte na ambayo inakamatwa style kama hii. Kuna selection ya mabeshte na ambayo iliweza kukamatwa style kama hiyo. Na tutoke zenye hizo basi tukuja moja kwa moja tukuje tupate wazee. Hapa kuna watu na ambao wana bet, wamecheza kadi hapa na kisha hatimaye wakashindwa. Unaona? Kushindwa sasa ikawa hawana pesa ya kulipa. Mtazamaji, unajua katika kwenye kubeti hapa na kadhalika na kadhalika. Kuna kwanga hapa basi mnaekelea pesa na kisha hatimaye wataka ushinda mnawapatia pesa. Lakini sasa mtazamaji, hapa kuna mabeshte Wa jamaa wetu Ravi Teja. Walikuwa mabeti hapa na akina Matumbai. Akina Matumbai wakawashinda. Kwa hivyo kuwashinda ikawa hawana pesa. Kwa hivyo ikawa sasa uweze kukamatwa na huyu Katumbai. Mwanzo hapa mtazamaji mnaona anaitwa Matumbai na huyu kiongozi wao anaitwa Katumbai.
hero अब
Lakini sasa right on time jamaa wetu aliweza kuingilia kisha hatimaye akamwambia Vare. Unajua hii mchezo kuweza tukubeti serikali ilikataa, lakini nyinyi mnabeti hapa alafu kisha mkishakula mnataka pesa.
जब
Na mnajua tu vizuri kwamba serikali ipendagi mambo ya kubeti beti.
हिम्मत है
Ki, unasema kitu gani? Mimi naitwa Katumbai. Okay, Katumbai.
के हिसाब से नहीं बता
Mimi nakwambia kwamba kubeti alafu ushinde na hakuna pesa ya kukupatia.
देने के
Kwa hivyo mabeshte zangu itabidi waachilie tuende manyumbani ama kitanzi kianguke hapa.
तुम्हारे वो नहीं थे, मैं था।
Haya haya. Unasema kitanzi kitaanguka hapa. Kitanzi kitaanguka hapa.
पर आज
Sasa mtazamaji, kumbe Katumbai ako hapa basi na jitu. Kuna jitu hapa na ambalo linaitwa Matumbai. Matumbai ni huyu mnono, huyu mnono mtazamaji.
अगर
Huyu ndio sasa inasemekana kwamba yeye ndio mbaya kabisa.
ये इसका
Yaani ina maana kwamba yeye sasa ndio jitu. Lakini cha mtu aliweza kuambia kwamba itabidi muweze kuachilia marafiki zangu. Wewe ngoja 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 ngoja. Sasa Matumbai akakuja mbio style kama hiyo, atataka kupata jamaa wetu. Lakini akaambiwa ngoja kwanza, ngoja kwanza hapa basi nikule kamuziki. Oya, ngoja ngoja ngoja. Ah, wewe. Basa. Ikawa sasa mtazamaji amuita aweze kudansi dance style kama hiyo. Lakini ngoja Matumbai, unaenda wapi? Ah, hii ni ujinga. Hii ni mchezo hii bwana. We, tandika mtu. Lakini unatandika nani? Matumbai alipata kofi. Karash. Wow. Matumbai alipata kofi moja, alipata one touch. Hadi vumbi ikatoka sala kama hiyo. Sasa wengine kutumwa, watazamaji, wengine kutumwa walianza kuandaliwa. Jamaa wetu ikifika ni upande wa mkono, Ravi Teja ikifika ni upande wa mkono, mna cheza michezo na ambazo serikali ilikataa. We enda piga ye, unapata nani? Unapata pato moja. Wa, aliweza kupata sala kama hiyo. Mwingine ako wapi? Kujeni hapa. Mnaleta mchezo hapa, mna bet, ah? Alafu mna kishindwa, mnataka pesa itoke wapi? Wapi mnataka? Mtazamaji, kilikuwa kitanzi hapa, kilianza kitanzi baina ya magaidi wake Matumbai, baina ya magaidi wake Katumbai na jamaa wetu Ravi Teja, lakini jina lake la sinema anaitwa Akasha Narayana. Akash Narayana, kuja hapa babare, mnataka pesa zitoke wapi? Oh, wewe, waacha kufanya hivyo. Matumbai akakuja. Matumbai, sasa wewe nataka nikutandike? Nikutandike? Eh? Ah, wewe wacha hivyo bana. Anafunikwa, mtazamaji unajua ni mnono mpaka wewe. Anafunikwa serikali na kisha hatimaye anaekelewa. Matumbai. Ai, wewe unanipata aje namna gani wewe? Mimi ni mnono sana. Wewe wacha ujinga bwana. Eh? Mbona unafanya hivyo? Wewe unanichezea poka. Unanichezea poka bana.
कल
Unajua sasa hii kupigana bwana napigana hizi kupigana ya ni vizuri.
कैसा रहूंगा ये मैं
Wewe, si tumepigana tu vizuri hapa. Mwenyewe ukasema kwamba nataka kunitandika, nikakutandika. Kwa hivyo sasa, pesa na ambazo mmekula hakuna kitu ambacho na walipa. Umesikia? Tokeni kwenda kudungwa.
मार ही डालोगे।
Katumba ikasema bwana, hakuna haja umuue. Kama ni pesa na ambayo umekataa kutupatia kaina hizo pesa na mabeste zenu, sichukua mabeste zako na uchomoke. Mtazamaji, ikawa sasa wale mabeste na ambao hao magaidi walikuwa wamekamata wakaachiliwa sale kama mwanzo. Mtazamaji, walienda kwa mchezo ya kubeti, wakabeti, na baada ya kubeti hapo akina Chemeto wakashindwa, na baada ya kushindwa akataa kupeana pesa.
सिर्फ खाने के लिए।
Kwa hivyo ikawa ni kitanzi style kama hiyo. Tutekeleze hii mtazamaji, tukuja manyumbani kwa kina jamaa wetu. Hapa kuna jamaa ambaye anaitwa Babu G. Sasa Babu G naye mtazamaji, ikifika ni upande wa kukula. Eh?
निकाल लो।
Ikifika ni upande wa kula Babu G, yeye wanga anakula sana.
बना लो, निकाल
Ukipenda tena sana anaitwa Rakubabu, sio Babu G, anaitwa Rakubabu.
है क्या?
Lakini sasa mtazamaji, nao madada zake jamaa wetu wanalalamika sana tena zaidi. Mwanzo jamaa wetu amefikisha miaka 42 lakini hajaoleka. Mtazamaji, mwanzo upande wa India, si ati wao wanaoa. Ukiwa mwanaume inafaa uweze kutafuta msichana na ambaye atakuoa. Sasa jamaa amefikisha 42 years, just imagine, na anakaa kwa mama yake.
निकालिया
Sasa mama yake ndiye anatokwa na wazimu. We, inafaa utafute msichana ambaye inafaa kuweke. Mwanzo kukaa hapo mkikula kwanza, Rakubabu akapata sala kama hiyo.
संभालेगा, संभालते
Rakubabu yeye kazi yake ni kukula, kukunywa. Mwanzo mtazamaji wa Rakubabu inasemekana kwamba yeye wanga anataka kuwa celeb sana. Ucelebrity wake yeye anatakanga atakula sana, akishakula hivyo ataweza kuwa celeb, unaona?
मायके में कम नहीं है।
Lakini nao daughter in law wake Ravi Teja walimwambia bwana, kuna kadema na ambako inafaa tena tukutafutie. Kakua kadem basi kama ni kadem basi itabidi mwende kunitafutia. Basa.
Hapa kuna kamazi na ambaye kanaitwa Nandini. Mtazamaji, Nandini inasemekana kwamba ni mwanzi na ambaye anatoka kwa familia ya kitajiri. Lakini sasa hapa walikuja kisha hatimaye wanataka ati jamaa yetu aweze kumuoa. Unaona? We, usijitetee. Unajua ukifika mahali penye manzi yake inafaa unaangalia manzi kwa macho. Nandini naye mtazamaji ni manzi na ambaye ni mrembo. Unaona? Ni manzi na ambaye ni mrembo sana tena zaidi. We, sasa mtu anajiteteanga aje? Haya. Sasa nataka nikwambie. Wewe mbona hata bidi mzee? Acha mchezo. Huyu buda anasema atajua kujitetea. Atajua kujitetea. Lakini manzi aliweza kumwambia kwamba kitu ambacho utafanya wataenda pale kando waweze kuongea na kisha wakishaongea waone kama watapanga hapa basi mipango za ndoa.
ये
Manzi aliweza kumleta sehemu ambapo kuna maua, kuna vutia, sehemu ambapo ni kuzuri sana tena zaidi. Basi, na kisha hatimaye sikiza.
तुम मुझसे क्या
Unajua mimi naitangwa Raviteja, mimi ni mtu na ambaye najulikana kwa hii kijiji yetu. Mtazamaji, mwanza hapa ni ushago, ushago kwa upande wa India, si ati ni tauni, unaona? Hapa ni ushago, ushago.
आएगा।
Sasa mwanza alimuuliza Babari, unaniambia kwamba ati wewe unajulikana huku ushago? Mimi wacha nikwambie, mimi nataka mtu na ambaye anajulikana duniani kote, si ushago. Ai, mimi najulikana huko, ati unajulikana huko.
ना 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 ना
Si ndio? Mimi na no, mimi najulikana. Wacha nikwambie wewe, mimi sitaki mtu na ambaye bwana na ambaye anajulikana ushago.
ये क्या
इस देसी
Na hebu nikuulize wewe, unafanya kazi gani?
इतनी खूबसूरत हूँ,
Mimi nataka mtu anavaa vizuri, mtu ambaye ako na magorofa, mtu ambaye ako na manyumba, mtu ambaye ako na mali, ako na mabiashara, ako na magari karibu 5.
बस है
Ai, magari mimi niko na tukutuku. Ai ai ai.
लोग
Sasa unasema tukutuku. Mimi sitaki mtu wa tukutuku.
शादी हो
Mimi nataka mtu na ambaye anaweza ni maintain, mtu na ambaye anafanya kazi, anapata mshahara kwa mwezi, ako na pesa.
को देख
Mimi ni msichana ambaye ni mrembo. Sivyo sitaka kukaa na mtu na ambaye hana pesa.
उसको
Sasa wewe unakaa hapa tu ushago. Kazi yako ni kubet, kazi yako ni kutembea na watu ambao ni failures, alafu nataka ati ni mimi nikuoe nikae na wewe.
बच्चों के लिए
Mtu kama wewe Uruguay. Mimi sasa nikakaa na mtu kama wewe. Mimi nataka mtu ambaye ni celebrity. Waacha ujinga wewe. Acha na mimi niende. Nilitokea kama huko hata nimesema mahali penye nilitokea. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja, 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 kuja.
यहाँ
Wacha nikwambie mambo na ambayo nimekuambia usijaribu kuambia mtu. Umesikia?
में
Mwanzo mimi sikutaki na uende utafute watu rika yako. Mimi sikutaki. Umesikia?
अंदर
Na siku nyingine ukijaribu kuja hapa unataka kuniona una mahali. Usijaribu. Wacha nikwambie. Mimi very soon nitakuwa tajiri. Tajiri gani very soon?
नहीं, ये
Ukikuja hapo very soon yake ilikuwa imefika. Oh, kwa hivyo ni hivyo. Mtazamaji, ina maana kwamba jamaa wetu Raviteja aliweza kuaibisha sana tena zaidi. Wa, Nandini aliweza kumwaibisha mwanzo. Yeye anadai kwamba anataka mtu na ambaye anataka mwanaume na ambaye anajiweza, mwanaume na ambaye ako na pesa, vile vile pia mwanaume na ambaye ako na mali.
कर दिया। अब ये
Lakini jamaa wetu anadai kwamba yeye ni mtu na ambaye anajulikana hapa kwao, hapa manyumbani. Unaona?
हुआ
Yeye ni mtu ambaye anajulikana hapa manyumbani. Kwa hivyo ale jambo liweza hapa basi kumpatia wasiwasi, akaweza hapa basi kuita mabeshte zake na kisha hatimaye akaanza kujadiliana namna na ambavyo anaweza hapa basi akafanya chuna chini kwa hapa basi kumpata huyo mwanzi.
है पागलों मैंने हम जब ऊपर जाएं
Wa! We, mtu anafanyanga aje ndiye aweze kuwa celeb? Mwanzo anasema kwamba anataka mtu ambaye ni celebrity.
तो
Mimi sijui hata. Sasa nauliza mimi mtu kama Rakuba utajuaje? Si ufikirie.
होगा मेहनत करके हो जाऊंगा। आज के जमाने
We, unajua kuwa celeb lazima ufanye kitu. Lazima tu ufanye kitu na ambacho utaweka kwa magazeti watu wajue.
इसी का इस्तेमाल होता है। अरे बाप रे, लगता है घर जाकर खाना खा के
Ngoja ngoja ngoja. Alafu tunajua kuwa celeb inafaa ujulikane kila mahali, upigwe picha kwa ma TV. Sasa mtazamaji, ikawa jamaa wetu akaanza kufikiria atafanya nini ndio aweze kujulikana, unaona?
खाना
Lakini kumbe aliweza kurusha pale chupa pale kwa maji kwa bahari, na kisha jamaa akasema kwamba hii chupa ni kidogo sana, lakini iko na impact kubwa. Unaona? Akirusha pale kwa maji iko na impact.
ये चाचा जी,
Wow!
नहा भी
Sasa wakati huo mtazamaji, hapa tu bado bado kule manyumbani kwa kina jamaa wetu. Sasa alikuja kisha hatimaye akaanza kuswali. Akaanza kuswali karibu na watu na ambao ni maarufu. Mama akamuuliza, "Bwana, mbona unaombea hapo?" Akasema kwamba mimi naombea hapa ndo hatimaye nikuwe maarufu kama hawa watu. Unaona?
मेरी एक टांग पहले से ही
Acha ujinga. Unataka kufanya vitu gani hizo? Unasema tunaombea hapo tukua maarufu kitu gani? Wewe ulizaliwa huku kwa familia ya watu na ambao ni masikini, kwa hivyo wewe hakuna namna na ambayo unaweza kuwa ati maarufu.
Confirm.
पागल नहीं हुआ हो
Acha niende nitafute umaarufu. Acha niende nitafute umaarufu alafu narudi. Ikawa sasa mtazamaji wetu all in all akaweza kuchomoka hivyo.
या सत्य
Na akishachomoka mtazamaji wangu anakuja hapa kwenye basement sehemu na ambapo wanga wanakula story na vile vile wakicheza kadi, unaona? Huku ndiko sehemu na ambapo wanga wanacheza kadi nao akina Rakubabu na vile vile na mabeshte zake. Mtazamaji, hao ni watu na ambao hapa basi kwa njia moja ama nyingine Huku ni ushago, so hakuna namna na ambavyo unaweza niambia ati wanaweza enda kazi mahali mjengo, hapana.
पैसे की जरूरत
So kazi yao ambayo wanaifanya most of the time ni kuweza hapa basi kucha, kisha hatimaye wanacheza kadi style kama hii, jamaa wetu Ravi Teja.
हाथ को पिया थोड़ी याद चल।
Lakini mtazamaji, kuna jambo moja na ambalo linamsumbua. Nimekuambia kwamba kuna jambo moja na ambalo linamsumbua, na jambo lenyewe ni atakuwa aje maarufu.
11,
Lakini kidogo hivi wakati tuliotulisema kama yuko na hapa basi msafara ambao uliweza kupita area zenye hizi. Kuna msafara ambao uliweza kupita area zenye hizi. Na kumbe mtazamaji, ule msafara inasemekana kwamba basi kuna a prominent, kuna mtu fulani, kuna kiongozi fulani ambaye ameweza kuitisha mkutano hapa.
तो उसकी वजह
Mwanzo anahutubia watu.
जैसे कोई
Hapo kuna agricultural minister ambaye anaitwa Samba. Kumbe Samba, mtazamaji, inasemekana kwamba hapa basi kunao wakulima na ambao kuna shida mingi sana tena zaidi. Na inasemekana kwamba kuna mkulima na ambaye aliweza kupanda mimea zake, na kwa ile harakati kuweza kupanda mimea zake hazikunawiri vizuri, kwa hivyo akajitia kitanzi. Sikiza, kuna mkulima na ambaye aliweza hapa basi kupanda mimea, na kwa ile harakati kuweza kupanda mimea ikawa sasa zile mimea hazikunawiri. Juu ya hasira na kukasirika akajitia kitanzi. Kwa hivyo ndio kisa na maana Samba ameweza kuingilia area zenye hizi kuanza kuwapatia advice mwanzo yeye ndio agricultural minister. Na mtazamaji hapa umeona jamaa wetu anatafuta namna ambavyo anaweza kuwa celeb, anaweza kuwa maarufu. Sasa unajua alisema alifanya aje? Aliitisha mawe, we, hebu nipatie mawe hapo. Napatie mawe mkubwa mzito, basi chukua hii. Kitu kama hii. Alichukua mawe na kisha hatimaye akalenga yule minister. Kitoko hivi. To, haya, wa. Mtazamaji, kwa ile harakati ya kuweza kupiga yule minister na mawe, kikosi cha na polisi kenye kilikuwa area zenye wizi waliweza kumkamata seli kama hii naranara, kisha watu maripota kutoka sehemu mbalimbali wakakuja, kisha hatimaye wakaanza kumpiga picha seli kama hii. Na mtazamaji, nikwambia kwamba haya ndio mambo na ambaye yeye mwenyewe alikuwa anataka. Alikuwa anataka tu afanye jambo, afanye tu kitu na ambacho kitaweza kumfanya yeye aweze hapa basi kupigwa picha na kuwekwa kwa magazeti. Kwa hivyo aliwekwa kwa magazeti, lakini all in all, all the same akakamatwa na kisha hatimaye akawekwa ndani.
No problem. Memory मां ऐसे
Sasa hapa basi minister ndio huyu hapa.
हो जाएगा।
Minister amejam. Wewe nikipigwa na mawe ulikuwa wapi?
किसी से नहीं
Mimi minister mzima napigwa mawe, kichwa changu saa hii hata sioni, kichwa kinazunguka. Wewe mlikuwa wapi mabodyguard wangu? Nakufuta kazi. Wala usinifuta kazi mkubwa.
तो
Wewe John Musikoi, mimi nikipigwa mawe ulikuwa wapi? Na watu nakane kama ni opposition leader. Ah baba, oh, kichwa changu. Hapana. Mimi napigwa mawe mkiwa mmekaa hapo. Waache nini nikuta huyo mtu. Sasa mtazamaji, ikawa agricultural minister ikawa sasa aweze kutoka area zenye hizi akuja sehemu na ambapo jamaa wetu ameweza kufungiwa. Mwanzo jamaa wetu ako kwa sela, unaona? Kwa hiyo hii mtu iko wapi? Hii mtu imefungiwa hapo. Na mtazamaji ili uweze kujua kwamba Samba ako na usemi. Aliweza kuchukua bunduki ya polisi na kisha hatimaye akakuja sehemu na ambapo jamaa wetu amefungiwa. Amefungiwa. Baba dai, ukitaka kupiga mtu risasi, unampiga risasi. Haya. Minister alishtuka, minister aliweza kushtuka sana. Mwanzo itakuwaje jamaa ogopi? Kwani auogopi? Mimi mtu na ambaye niko na usemi kwa serikali, unanipiga mawe ya kichwa. Mimi siogopi. Jamaa aliweza kumwambia kwamba ogopi. Kama nataka kunipiga risasi, nipige risasi. Mwanzo hata mimi nataka kujulikana. Unipige risasi nikufe, niweke kwa magazeti, nikuwe maarufu. Sasa niambie, akishakufa atakuwa maarufu namna gani? Hata akiwa maarufu mtazamaji, yeye mwenyewe hataona. Lakini ile jambo la jamaa wetu kwa ana courage liweza kufanya hapa basi minister akasema akaambia wana polisi waweze kumwachilia.
किया ये
Akamuuliza bwana, yaani kichwa changu kilikuuliza nini? Wewe ukaenda hivi ukaona sasa tunataka kujulikana, unigonge kichwa na mawe.
क्यों
Mimi nilikuwa ilifaa nikupige risasi. Wewe wacha kusema hiyo kichana nitakuweka ndani.
मारता
Ilifaa nikupige risasi alafu ndo nijulikane, niweko mahali kwa magazeti, kwa TV.
कुछ नहीं कर
Yaani uniue ndo ujulikane, si ndio? Mimi siogopangi. Hata sasa mkinipatia bunduki napiga marisasi hapa. Haya. Kijana, yani wewe unataka uogope viongozi? Akachukua bunduki na kisha hatimaye akapiga piga marisasi hapo chini. Cheki. Haya kijana.
इसलिए तो ग्राउंड को मारा।
Haya, haya. Hii mtu inafanya kama ni ndani hii sasa hata si ndani. Hii mtu inafanya ile kamiti. Bas. Mtazamaji, kwa ile harakati ya jamaa wetu kwa na courage style kama hii iliweza kufanya mpaka Minister Samba akamwambia bas, watu kama nyinyi ndio watu ambao nataka.
बिल्कुल
Mwanzo mtu kama mimi, hata mimi nilikuanga hivyo. Jamaa akamwambia kwamba mimi hata si ati niko hivi, mimi ni hatari kuliko hapo.
रख रहा है
Wewe unataka kuandika mtu kazi, mimi niende wapi?
लीजिए sir.
Sasa mtazamaji, ilisemekana ya kwamba Jamaa wetu ataandikwa kazi akuwa kama bodyguard wake huyu Minister Samba. Sasa aliyekuanga bodyguard wake akamuuliza, huyu akiandikwa kazi akuwa bodyguard, mimi nitaenda wapi?
Salary
Sasa unajua sasa wewe unajua wewe ulikuwa bodyguard, lakini sasa kama nimepata mtu ambaye ni maarufu hapa, mtu ambaye haogopi, umenifuta kazi hivyo. Umenifuta kazi hivyo. Wa!
उसे
Sasa mtazamaji, ilikuwa sasa jambo na ambalo ni la ajabu sana tena zaidi. Mwanzo watu pale upande wa nje walikuwa wanangoja tu pengine jamaa wetu aweze kuja, kisha hatimaye minister akishafika pale amkatakata into pieces. Mwanzo aliweza kukosa sana kuweza kumpika na mawe. Lakini sasa mtazamaji, ikawa sasa jamaa wetu akaweza kuchukuliwa na minister na kisha hatimaye akawa bodyguard wake.
नजर पड़नी चाहिए। देंगे
So kwa magazeti ikawa sasa jamaa wetu amewekwa pale na minister, yeye ni mtu na ambaye anatembea na minister, agricultural minister Samba.
तो ये
Wa! Ile jambo liliweza kufurahisha sana tena marafiki zake, mabeshte zake. Mwanzo wa mtazamaji, kama kawaida ukiwa na beshte na ambaye pengine kwa njia moja ama nyingine ameweza kufaulu kitu na ambacho wake kinafuata, amwezi kosana.
मिल रही है।
Basa. Sasa hebu nikutoe ile zingine tukuje nupate huyu Samba Samba, huyu Samba Samba.
तुम्हारी बेटी का रिश्ता
Samba kumbe ameita hapa basi, amekuja hapa, walikuwa na kikao kidogo hivi
लेकिन बेटी कनाडा से आ रही है, इसलिए
na Home Minister. Home Minister anaitwa Mr. Nagappa.
शोभा देती है।
Sasa Mr. Nagappa amekuja kudai ya kwamba kulingana na desturi zao mtoto wake anasomea upande wa Canada.
होने से पहले
Na sasa kunaye minister na ambaye ako na mtoto.
तो एयरपोर्ट भेज
Unaona?
हमारे पास लौट रही है तो उसे पावर नहीं दिखाना है।
Kuna Central Minister ambaye ako na kijana, so huyo kijana inafaa huyu mtoto wake huyu Nagappa. Unaona?
भेज देते, वो अकेला ही काफी है उसे।
Mtazamaji sikiza. Kuna Central Minister. Central Minister ako na kijana ambaye anaitwa Karani.
हो।
Kwa hivyo sasa mtoto wake Central Minister inafaa aoane na mtoto wake huyu Home Minister kwa jina Nagappa. Lakini sasa makosa ni kwamba binti yake huyu Nagappa ako upande wa Canada. Na inasemekana kwamba anatoka upande wa Canada anakuja hapo upande wa India. Kwa hivyo ikasemekana kwamba mtu ambaye ataenda kumleta sio mwingine bali ni huyu jamaa wetu kwa jina la Ravi Teja. Unaona?
Airport गया हुआ है मुझे
Ravi Teja ndiye mtu ambaye aliweza kutumwa kwenye airport ili aweze hapa basi kumkutania huyu binti yake minister.
है तो यहाँ बे पागल हो गया है क्या?
Wa mwanzo nani
की बेटी के साथ? ओए, होम मिनिस्टर की बेटी
Samba aliweza kumwambia kwamba akona mtu ambaye anaweza kwenda pale hapa basi kwa airport na kisha hatimaye akamchukua binti yake Nagappa. Wa wakati huo huo binti yake Nagappa akakuingilia kwenye airport kutoka upande wa Canada akakuingilia upande wa India. Wololo yaye.
All apps download.
Jina lake mtazamaji, binti anaitwa Rashi Khanna.
Range की लड़की
Rashi Khanna mtazamaji ni jina lake kamili, lakini hapa basi jina la sinema anaitwa Shraddha Kapoor.
क्या पटा लेगा।
Anaitwa Shraddha Kapoor. Na mtazamaji, jamaa wetu aliweza kupigia mpesa zake simu kisha hatimaye akamwambia kwamba ako kwa airport, na hapo kwa airport amekuja kumchukua mtoto wa home minister, mtoto wa Nagappa, binti yake Nagappa. Na sasa akawadanganya kwamba sasa amekuja kuchukua hapa bibi, huyu ni bibi yake, atakuwa bibi yake. Sasa akamuuliza, we unajua unataka kucheza na mtoto wa minister, eh? Na wewe ni mtu burukwai tu hivi hivi. Wow. Mtazamaji, kama unasikianga urembo, mamazi na ambao wameumbwa wakaumbika, mamazi na ambao eh? Mamazi na ambao waliumbwa saa 6 eh? Mamazi na ambao waliumbwa tu baada ya Mwenyezi Mungu kupumzika ni akiwemo huyu manzi kwa jina la Shraddha Kapoor. Wa!
ये क्या है?
We unafanya nini?
बैठो
Kai, sina kupatia maua. Unanipatia maua ya nini?
50 kilo.
Jamaa alikuja na maua na kisha hatimaye akampatia. Akamwambia kwamba nimeweza kutuma hapa basi na baba yako, naweza nikuchukua kisha hatimaye nikupeleke nyumbani. Lakini hata hivyo itabidi uweze kuchukua hii maua. Oh, babangu ndiye amekutuma. Kama ni babangu basi wacha tuende. Na kisha hatimaye mtazamaji, jamaa akaweza kuchukua hiyo mwanzi na kisha hatimaye wakachomoka naye moja kwa moja ili akampeleke manyumbani kwao. Na nimekwambia kwamba huyu binti ni mtoto wake Nagappa, home minister. Lakini kidogo hivi ina maana punde si punde sasa kuna tika na palo liweza kuingilia kisha hatimaye likawagonga staili kama hiyo. Kumbe mtazamaji, huyu home minister anakuanga na uadui na kikosi fulani cha kimagaidi, kikosi na ambacho kilijua kwamba huyu binti yake huyu home minister anakuingilia, na kisha hatimaye wakakuja staili kama hii, na kisha hatimaye wanataka kumuua.
घबराइए, मैं thanks कह के आता।
Unaona? Lakini sasa wasiwe na habari ya kwamba aliye na binti yake huyo minister si mchache. Aliambia Mwasi, tulia hapa, nataka nikuoneshe.
Kisha magaidi wakatumwa. Magaidi waliweza kutuma sale kama hii. Lakini sasa magaidi inabidi mchunge. Mwanzo mtu ambaye anaenda kukuta si ati ni mtu hivi hivi. Si kama mgonjwa. Aka si kama mgonjwa. Na hapo pale chini mtazamaji, kiongozi wao amekaa, amerelax.
को पार्सल कर दो।
Anaitwa Valuji. Kitoko hivi kurusha kisu akakishika. Walirusha uswati sale kama hii, lakini jamaa akaushika sale kama hii. Unaona? Magaidi wakatumwa. Magaidi wakatumwa, lakini sasa walipatwa. Kama alipatwa pato moja. Asante sana. Mnakuta nani? Kama mnataka kufa, kama mnataka kukosekana, kama mnataka hapa basi kuiaga dunia, kama mnataka kusikwa mkiwa uhai, mtu akuze huyo manzi. Mtu akuze huyo manzi. Eh? Mtu akuze huyo manzi. Mtu akuze huyo manzi. Valuchana watuma tu, Valuchana watuma tu serikali. Lakini wenye wanatuma wanafanyiwa study pato moja. Wa, jamaa aliweza kushika hapa basi mtazamaji kwa dinga. Alipiga dinga kofi na kisha hatimaye rangi ikaenda kwa mkono. Sasa wenye wanakuja ni kunyongwa tu. Wananyongwa style kama hii. Eh? Mnakuta nani? Wa Raviteja. Anaitwa Ravi Ateja. Mnakuta nani? Pato moja. Oh, wa, ya. Umenionea bwana. Huyu naye mtazamaji kuna kiara alitishiwa kisha usinipiga kiara. Usinipiga kiara. Oh, usinipiga kiara. Pato moja. Alafu cheki alama ya vidole ikajichora kwa kichwa. Ah, Valuchi akakasirika. Valuchi alikasirika. Bas. Kama wewe ni mwanaume kuja hapa. Na akachukua kiti chake. Mtazamaji madharau, jamaa akachukua kiti chake akakalia na kisha akamkanyaga teke. Pato moja. Asante sana. Wa Valuchi kusema nini? Valuchi, unatumwa hapa basi kuja kumkuta manzi. Unajua ako na nani? Eh? Unajua ako na nani? Pato moja kuja huku. Unaenda wapi? Gari kumgonga akatolewa sale kama hiyo. Gari kumgonga akatolewa sale kama kuja hapa. Valuchi, Valuchi. Alitandikwa, macho zikaangaliana.
Family को
Kama kuna mtu ambaye aliweza kushtuka, kama kuna mtu ambaye aliweza kushtuka ni Manzi. Na kisha jamaa akamwambia kwamba enda waambie mtu ambaye amekutuma, kama wanataka kuua hii familia, awapitie kwangu kwanza. Wani uwe mimi kwanza. Wa! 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 Eh! Anaitwa Ravi Teja. Unasemanga unakosea. Anaitwa Ravi Teja. Baada ya kufika nyumbani mtazamaji sasa anagapa. Nagappa alimuuliza, magaidi wakakuja wanataka kuua binti yangu. Jamaa akamwambia, hey.
दूसरा बचाएगा
Alafu wale wanaume 100 niliwatuma wakapiga wale magaidi. Ati wanaume 100 ulituma?
पहुंचती
Mimi nimetandika wale magaidi. Ati wewe peke yako ukatandika magaidi? Ai, si ndio? Mimi kazi yangu ilikuwa hapa basi nikuja hapa na kisha hatimaye niweze hapa basi kuwekea binti yako ulinzi, na niliweza kutuma na Mr. Samba. Kwa hivyo nimefanya hivyo. Magaidi ambao walikuwa wanataka kuwa binti yako nikawapiga madondi, nikawapiga, basi nikaokoa binti yako.
सोचकर हमें नहीं डरना है sir.
Na waambia vijana wako na ambao unakuanga nao wengi ati walinzi wa manzi. Wanawekea manzi ulinzi. Au watu hakuna kitu ambacho wanajua. Uko na watu wengi lakini ni waoga. Uko na watu wengi lakini waoga. Mtazamaji, mwanzo huyu manzi huyu Nagappa. Ako na walinzi na ambaye yeye mwenyewe wanga anadai kwamba wanawekeanga manzi. Anataka waekee manzi ulinzi. Lakini sasa mtazamaji, unaona pale wakati ambapo jamaa wetu alikuwa anapigana magaidi, hakuna mlinzi ambaye alikuwa pale. Ina maana kwamba walijificha ama pengine hawako wamefika. So they were late on time. Lakini hata hivyo, all in all the same, ikawa jamaa wetu akaweza hapa basi kuokoa manzi na kisha hatimaye akamleta hapa basi majumbani kwao, kwa Nagappa. Unaona? Manzi Nagappa nimekuambia kwamba ni home minister. Lakini msemaji manzi wa manzi tu.
Sir
Kwa ile harakati hapa basi ya jamaa yetu kuweza kufanya kile kitendo cha kuweza kupigana magaidi, kuna venye, kuna namna na ambavyo Manzi aliweza kumnogi.
हो जाएगा। ये आ गई।
Kuna namna na ambavyo Manzi aliweza kumnogi. Msemaji, kunogi mtu ni ile hali basi ya Manzi kukutamani, Manzi kukutamani, kuweza hapa basi kutaka kuwa na wewe na kadhalika na kadhalika.
उस डीजीपी को इतने सालों बाद
So kwa hivyo ndivyo hivyo ndivyo venye kuliweza kuwa, na hapa basi ni manyumbani kwake huyu Nagappa, na hapa basi Wameandaa hapa basi amulo mwanzo wanasherekea kufika kwa binti yake.
उससे बात नहीं खाऊंगा।
Wanasherekea kufika kwa binti yake. Na mtazamaji, hapa kunaye jamaa ambaye anajitanga ati yeye ni star.
कलपन छोड़ने को मैं
Kuna jamaa ambaye anajitanga ati yeye ni star.
Passion है, पसंद है, जान है मुझे।
Anaitwa Prithvi Raja. Prithvi Raj. Prithvi Raj mtazamaji, yeye wanga anafanya mazoezi ati mwanzo anataka kuanza kuact movie. Na sasa yeye wanga anakaa hapa kwa huyu.
क्या हालत है
Ina maana kwamba mtazamaji yeye ni brother yake huyu Nagapa.
हाँ जेठ जी, आपके सामने थोड़ा
Okay, huyu mtu ni mkubwa lakini anakaa tu huku hataki kujitetea.
इसे?
Lakini ikasemekana kwamba mtazamaji, yeye wanga anakaa hapa mwanzo anataka siku moja wakati na baba atakuwa hapa basi ana act kipindi chake ama movie yake, anataka usaidizi kutoka kwa huyu Nagapa. Mwanzo Nagapa ni home minister, na kama yeye ni home minister anaweza akamsaidia vitu kama vile fedha na kadhalika na kadhalika, unaona?
काम पर पहुंचाने में हीरो को पार्टी की पब्लिसिटी में बुलाओ
Mwanzo waende wakwange na haya, unaweza pata mtazamaji babako, ndugu ya babako, babako mwingine, babako mdogo wanakaa kwa nyumba moja na ni ghorofa, unaona?
दूंगा क्या?
Ina maana kwamba wanajenga tu nyumba moja mrefu, so hiyo ni nyumba ya kifamilia. Wote wanakaa hapo. Unaona sana mbona unaona
समझते ही नहीं है।
huyu Sidapa, anaitwa Sidapa. Huyu Sidapa yeye anakaa hapa na brother yake.
रही हूँ।
Unaona?
आकाश
Yeye wanga anakaa hapa na brother yake manyumbani kwake.
वो हमारा
Lakini hata hivyo Maza aliweza kumuuliza babake, huyu mtu ambaye alikuja kuniokoa, muli anafanya kazi huku?
बातें हैं
Babake akamwambia kwamba huyu mtu afanye kazi hapa. Maza akamuuliza kwa nini? Eh? Huyu mtu aliweza kuniokoa, na kama aliweza kuniokoa hivyo, kama sio yeye, magaidi wangeniua. So mimi naonelea hivi, ni afadhali sana kama yeye angekuwa anafanya kazi hapa, at least aniwekee ulinzi.
Ravi
Mwanzo watu na ambao uko na wao hatu aniwekea ulinzi au hata hawawezi kuniwekea ulinzi. Mimi nataka tu aniwekee ulinzi.
वाले चाहिए।
Sasa jamaa akashindwa hiyo, kwa nini? Kwa nini akuwekee ulinzi? Mimi niko na magaidi wangu hapa na mimi ni mtu na ambaye anajulikana. Sasa mtazamaji, kwa sababu mtoto ni wa mdosi na kama kawaida mtazamaji, viongozi wanasikianga watoto wao.
क्या चल रहा है अब सिर्फ
Na Jumanzi aliweza kudai kwamba anataka jamaa aweze kumwekea ulinzi. Babake alimpigia simu.
कौन
Babake alipigia Ravi Teja simu, na wakati huu alikuwa amembeba huyu Mr. Samba.
जा रहा हूं।
ओ अच्छा, बाद में
Wakiwa katikati ya barabara, alimpigia simu kisha hatimaye akamuuliza, "Wewe baba, huyu Mr.
आप बोले
Samba anakulipanga pesa ngapi?" Mr. Samba ananilipanga shilingi 5,000 kwa mwezi na mimi ni driver wake.
जोक अच्छा
Sasa wacha nikuambie. Wacha na huyu Mr. Samba, mimi nitakulipanga shilingi 50,000. Ukuje nifanyie kazi.
2 lakh.
Uko sure? Si ndio niko serious. Hasa mtazamaji, ukiwa katikati ya barabara, jamaa ameweza kuitiwa kazi ya pesa mingi, alikanyaga breka, dinga likasimama na kisha hatimaye akatoka kwa dinga kama hii.
तुम अभी
Na just imagine Mr. Samba ako ndani na Mr. Samba hajui kuendesha gari.
अरे जा रहा
Agricultural minister hajui kuendesha gari. Wewe baba, unaenda wapi?
मैं auto
Sasa mtu akipata kazi ya pesa mingi, ni kama nikifanya nini? Wewe kijana, nitakuua vibaya sana wewe. Unaniwacha katikati ya barabara, tena ni kwa highway. Hasa Mr. Samba alijam manyumbani, amefika manyumbani. Wewe baba, nikiwacha mlikuwa wapi? Sasa John akamwambia, wewe, nilikwambia wachana huyo mtu kusikia. Wacha kuniambia hivyo.
उसमें नीचे
Unakuwa mimi nimekunywa pombe sana kwa sababu ya stress.
ये बातें सुनकर
Mimi ni kiongozi lakini jamani niacha kwa barabara namna gani? Unajua wewe ulikuwa wapi jamaa akiniacha? Nilikwambia mtu wachane na yeye ukusikia. Sasa ona, amekuacha kwa barabara kama kitu mbaya kikufanyikia ungeambia nani?
कर दिया।
Mimi nimekunywa pombe. Na sasa jamaa ameniacha kwa barabara. Nataka nikamata huyo mtu mkate kichwa. Wa.
Home minister के OSD में अमरावती का लड़का या आकाश तो यार तूफान से भी
Hasa kwa magazeti ikaanza kusemekana jamaa amewacha baba si minister kwa barabara kwa magazeti. Mwanzo mtazamaji kwamba kama jamaa anafanya chochote kile jitihada, anafanya kitu ambacho anaweza akafanya ili aweze kujulikana, unaona? So hivyo ndivyo namna na ambavyo yeye mwenyewe
अरे अपने शास्त्री जी,
anafanya ili aweze kujulikana, ili akuwe prominent. Wow. Sasa mtazamaji, tukuingilie kwake Nagapa. Hapa kuliweza kuingilia jamaa fulani ambaye anaitwa Celebrity Ashatri.
British Shastri CM
Celebrity Shatri. Celebrity Shatri msemaji, inasemekana kwamba yeye mwenyewe anakuanga ni mtu ambaye ni mhubiri, na vile vile pia wanga anaunganisha watu ambao wanataka kufunga ndoa, na vile vile pia wanga hapa basi anasoma mtu akili.
हाँ नमस्कार से आप आशीर्वाद नजदीक
Yaani ni mtu ambaye kuna multi talented, ni mtu ambaye akikuangalia hivi anakuambia shida zako. Mtazamaji, venye unaendanga kanisani, pastor anakuambia ati ho, chukua hii Bible. Ukishachukua hiyo Bible unafungua kavasi fulani na usiangalie. Ukishafungua kale kavasi unampatia na kuambia mambo yako. Sasa huyu ni design mtu kama huyo. Huyu celebrity Shatri, yeye ni design ya watu kama hao. Sasa ameweza kuitwa hapa na huyu Nagapa.
Mwanzo na ngapa mtazamaji, nimekuambia kwamba binti yake na ambaye ni Shraddha Kapoor anataka kuoleka kwa kijana ya minister fulani ambaye ni central minister. Na mtazamaji, unajua upande wa India ukiwa minister, mtoto wako inafaa aoleke tu kwa minister, unaona?
वो लोग क्या सर्कस देखने आ रहे हैं?
Na ndio kisa na maana naona hapa basi kusema ati mtu na ambaye ni driver, mtu na ambaye anatoka kwa familia ya kimaskini, ati aweze kuoa mtoto wake haiwezekani, unaona?
करूं मैं बाहर निकाल दूंगा।
Sasa mtazamaji, naye huyu star, huyu future star, kumbe yeye mwenyewe anasemaga kwamba kuna manguvu fulani na ambazo atakuwa anazitumia kuact.
40 crore vote पाकर जीतने वाला
Na akamwambia kwamba mkitaka kujua niko na nguvu hapa, itabidi niweze ku demonstrate, unaona?
ये तुम्हारे
Sasa kamuuliza, unataka ku demonstrate kwa nani? Ah, sitaki ku demonstrate kwa watu wako hapa. Wachana na mimi. Ah, wachana na mimi. Unataka kufanya nini?
आप
Unataka kufanya nini hiyo? Mimi lazima nionyeshe nguvu zangu hapa.
मेरी तरह
Bas, celebrity akamuuliza, unajua mimi naonanga. Ah, celebrity anasema kwamba uko na nguvu za kishetani. Jamaa akakasirika, akapata mama, cheki, alipata mama salika pato moja. Wow. Mtazamaji ako na extra powers, ha? Aliweza kutumia zile extra powers kuweza kuonesha kipi kuja, kipi kipi pato teka. Ai, unaniuliza nini?
उतारो।
Wewe nishukisha hapa. Nishukisheni hapa. Una mwingine kuleta mchezo akapatwa pia na yeye akajipata pale upande wa juu.
Basketball
Oh, Nyasaye. Sasa huyu mtu anauliza nini watoto? Kwenda kupata kofi, yeah? Mwanzo na kapa aliweza kukasirika sana mwanzo anafanyaje familia yake. Lakini mimi akasema kwamba alikuwa tuna kuonesha wakati ambapo nitaanza kuact, hizo ndio venye mimi nitakuwa nikifanya.
होगी एक,
Sasa Bollywood itanijua mimi ni kusema nini? Bollywood itakuwa inaniandika kazi, mimi ndo nitakuanga starring, eh? Mimi ndo nitakuanga Allu Arjun.
लेकिन मैं
Eh? Mimi nitakuanga Allu Arjun, mimi ndo nitakuanga watu kama kina Salman Khan. Kwa hivyo mimi nitakuwa ni mtu ambaye nimejulikana sana. Mwanzo kiteke kama nikipeleka kwa upande wa Bollywood.
नहीं आता।
Nikipeleka kwa Bollywood industry ambayo inatengenezanga movie.
आंखों से
Basi, kampani ambayo inaundanga movie, mimi nitakuwa ni mtu ambaye nimejulikana sana. Unaona sasa ndugu yangu?
हो रहे,
Na nikishajulikana hivyo, unajua pia utakuwa umejulikana. So, mambo ambayo nimefanya hapa, sahau yayo, tugange yajayo.
लेकिन मेरे अंदर के कलाकार को पहचान।
Usikuwe na mambo mengi ndugu yangu. Ni wenye tunataka kuwa mtu ambaye basi ni kuwa star. Nataka kuwa future star.
कहां जोर देना,
Ah, wacha mchezo. Unadanganya kiongozi kwa nini?
मैं आपका fan
Ah, unajua mimi nimeandikwa kazi hapa lakini venye nimekuangalia hivi. Lakini bali ndugu yangu, acha nikusalimie. Wewe ni ndugu yangu. Hata ujamani ndugu yangu tu huyu. Oye.
One
Sasa unajua sasa tukishikana hivi, tunaweza kuunda kamovie kamoja kakali sana. Unajua hapo watu wanabao kama mimi nikuwe starring, Ravi Teja akuwe kaiti na tuunde ka movie hapa.
मत खाओ
Sasa wewe uko starring, mimi nikuwe nani? Mimi kama kiongozi, mimi sitaki kuwa zaidi ya magaidi.
शुभ से मैं आ गया, भी हो गया,
Wewe, mimi celebrity Shatri, nimesoma huyu mtu ni Uruguay. Hakuna kitu ambacho anasema.
बैठना है।
Na mtazamaji, lengo lake celebrity Shatri kuitwa hapa, anataka kuandaa harusi. Unaona? Wanataka kuandaa harusi. Mwanzo nishakwambia na bado nakwambia kwamba huyu hapa nyumbani kwake huyu Nagappa kuna harusi ambayo inafaa ifanyike baina ya mtoto wake binti yake huyu Shraddha Kapoor akiwa na mtoto wake Central Minister.
चलो मेरे पीछे।
Ndio ashafika. Mtoto wake Central Minister ashafika hapa, nimekuambia kwamba anaitwa Karani. Alafu kisha hatimaye wakati huo huo mwanzi wetu Shraddha Kapoor akakuingilia. Mtazamaji, nimekuambia kwamba mwanzi ni mwanzi na ambaye ni mrembo sana tena zaidi. Wa, huyu ni mwanzi na ambaye ni mrembo sana tena zaidi. Mwanzi kama hao ukitembea huko Kenya, sijui kama unaweza pata. Lakini yenyewe ni mwanzi na ambaye anavutia. Hadi mamake akasema kwamba binti yangu nikimwangalia hivi ni sister ya Moon, huyu ni mwezi.
Dress अच्छी लग।
Lakini hata hivyo aliuliza jamaa wetu na kaaje, uko chonjo? Nguo, uko chonjo?
अभी
Necklace, iko, lakini iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Wewe, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu.
अपनी
Aya, hapa naona ni kama kuna kitu. Mtazamaji, celebrity Shatri, nimekuambia ni mtu na ambaye anaonanga. Ni mtu ambaye unaweza tembea hivi na yeye kukutana na yeye anza kuambia mambo yako. Wewe unajua wewe ulikuwa na demu jana wewe, eh?
Rate आप
Sasa mambo yake yamejulikana. Lakini hata yeye asha sense ya kwamba huyu jamaa wetu kuna namna na ambavyo, kuna namna na wewe ataharibu maneno hapa. Mwanzo vile anaangalia angalia, kuna namna na ambavyo ataharibu hapa maneno.
आते बेटा एक बड़े घर में रिश्ता पक्का।
Sasa mtu anajua kwamba ni ile harakati ya kuweza basi kuwafunganisha ndoa.
Akash Narayan
Ni wako kwa ile harakati ya kuweza kuwafunganisha ndoa akiwa hapa basi Karani. Ni kwa maandalizi tu, wanafanya maandalizi ya ndoa.
तुम्हारी
Wewe kijana, unajua kuangalia wewe unatembea kwa hii bomo, wewe unataka kuharibu maneno wewe.
तो
Hakuna kuharibu maneno ndugu yangu. Ukiongea na maji hakuna. Ya? Nimekuangalia vizuri Sana ukimfinya macho.
जानते हो
Hakuna si macho. Unajua macho yangu wange inaniuma. So kwa hivyo wenye niliumanga hivyo lazima ni kae kae nishinde nikifinya finya hivi.
अरे
Ah, ndio najua macho inaumanga watu lakini hapana. Hii yako mimi nilikuona baba na ndugu yangu. Mimi ni muonaji, mimi naonaga. Unajua kanisa inaitwa Bulafu wewe. Unajua Bulafu, kanisa ya Bulafu inaonaga watu.
Fix करने वाला मैं हूं,
Na mimi nashiriki kwa hiyo kanisa ya Bulafu. Na sasa kanisa ya Bulafu hii. Unajua mimi nikikuangalia hivi, ufungue Bible. Mimi hata si lazima ufungue Bible. Ukikuja, waacha ujinga.
ये बता देंगे
Rakuba akamwambia waacha ujinga.
आगे बढ़
Kijana Rakuba bu. Unajua unaongelesha nani? Mimi ni zaidi ya mhubiri. Na nikiongea kanena naweza nikakuharibu. Nikuharibu saa hii.
करनी है, ठीक
Baba hii celebrity shatri. Wacha mambo mingi.
कोशिश कर ले प्यारे।
Hao watu nitawafanyia didi. Hao watu nitawafanyia didi. Yaani walaani kweli.
Hero
Akaona hakuna haja kulaani mtu.
ये क्या आओ यार, फिल्मों को बड़े डायरेक्टरों की तरफ
Akaona hakuna haja kulaani mtu. Haya, na mtazamaji ukiangalia huyu future star. Future star yani anatesa watu. Hakuna mvua lakini ashikie mwavuli sale kama hiyo.
कहानी पढ़ रहे हो?
अरे क्या कोई
Wala yaye. Ashikie mwavuli sale kama hiyo. Mwanzo yeye anajiona kwamba yeye ndio kusema. Very soon atakuwa tajiri.
Fiction कहानियों के पीछे क्यों पड़े हो? भाग मिल्खा भाग, मेरी कॉम, ऐसी
हाँ हाँ
Sasa Chimuta kaanza kumwambia kwamba kama unataka kuwa mtu ambaye ni ku act movie, haifai ukae venye unakaa hivi.
लोगों
Watu ambao wana act movie ni watu machachari, watu na ambao inafaa ukuwe saa hii unafanya hapo urago, unafanya mazoezi. Ai kai kai. We, hebu vaa hiyo miwani tena.
to repeat.
Iko aje? Hebu vaa hivyo. Bas. Hii miwani ambayo nitatumia kwa act. Hebu leta nione hii miwani.
अरे
Hii miwani ni mzuri sana. Ah, wewe acha upuzi bwana. Si wewe nunua yako.
Right hand नहीं
Hapana, nisaidie miwani yako nifanyie acting hapa. Hii miwani yako inakaa vizuri si kama hii yangu. Unajua ukiangalia kwa hii miwani yako unaona kama dunia ni blue blue hivi. So, ni miwani na ambayo mimi naweza nikatumia kwa act.
Brother,
हाँ,
Oh yeah.
ठीक तो है,
Lakini jamaa ambaye amshikia mwavuli amechoka mikono. Unaona?
बहुत है।
Amechoka mikono sana.
अगर लेडी ना हो तो मजा कैसा?
Bana, shika tu mwavuli hivyo usichoke mikono. Mshahara bado kulipanga ni mingi.
कहां करेगा?
Na mtazamaji unajua, sasa ni yeye walipanga mshahara. Mwenye anawalipanga mshahara ni ndugu yake, Nagapa. Nagapa Home Minister, yeye mwenyewe ndo wanga analipa hao watu na bado mshike miavuli hao.
यहां में श्रद्धा
Lakini lengo lake huyu future star, yeye mwenyewe anataka kuwa, nimekwambia kwamba anataka kuwa starring.
100%
Anataka hapa basi kwanza kwa act movie, aenda aone hapa basi kampuni ambayo wange ina shoot movie na ambayo inaitwa Bollywood, na kisha hatimaye akuwe star. Unaona? Anataka kuwa star.
Time ही नहीं देखती।
Lakini kidogo hivi
हमारी कहानी के लिए एक लफ्ज मिल गया है, प्रोटीन शेक से, फ्यूज डिफ्यूज से।
वो कैसे? हाँ?
kama kosa alirusha chupa ya maji kwa stima, unaona?
कहां जा रहे हो?
Alirusha chupa ya maji kwa stima.
इसका
Sasa mtazamaji, stima ikawa na shida. Stima ikapotea. Sasa mtazamaji, kumbe ilikuwa calculated move. Manzi wetu alikuwa anaoga na alikuwa anatumia shower.
और love लेकर नीचे
Kwa hivyo sasa kwa ile harakati ya kuanza hapa basi kuharibu stima, ina maana kwamba shower haifanyi.
मत कि वो मेरी
Sasa ikawa jamaa wetu akatumwa. Jumwaza alikuwa anataka kuongea na manzi. Akuja hapa na kisha hatimaye amletee maji, unaona? Alimletea maji kwa ndoo.
पानी की बाल्टी लेकर
Alimletea maji kwa ndoo na kisha akamwambia kwamba unajua stima hakuna. Kai, na ulijua stima hakuna?
आ सकता ना,
मैं भी
Ah, si nimekaa huku nje nikaona hakuna stima.
तो फिर मैं
Alafu sasa venye uliona stima hakuna. Na mimi nilikuwa na ulijua nataka maji.
तुम जल्द
Ah, si nimejua tu hapo ni shawa na juu ni shawa sasa hakuna maji na ambayo utaweza kutumia. Kai, na ni ukweli. Aki, niletee hiyo maji nioge. Kai, nitakuja aje na ushatoa manguo. Sifunika macho. Mtazamaji, sasa ikawa ati jamaa wetu alikuja hapa aletee manzi maji lakini afunike macho. Sasa jamaa alikuja kama maangalia chini, kama maangalia chini sala kama hii, akaona tu miguu. Kai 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 kai. Kai, huyu mtu ameniona. Huyu mtu ameniona. Huyu mtu ameniona. Wow.
क्या शास्त्री जी क्या करके
Asante sana. Na sasa mtazamaji naye Celebrity Shatri sasa
story हाथ लगी है। ओहो
walikuja sehemu na ambapo wanga wanaabudu, unaona?
Story है।
रियल स्टोरी है, मतलब औरंग
हाँ
Walikuja kwa Buddha. Buddhism ni mabuddhism hao Wahindi.
Singh
Kwa hivyo Wahindi wanakuanga Buddhism na jini mabuddhism walikuja kwa Buddha. Wanaabudu Buddha, unaona? Sasa hapa Celebrity Shatri amekuja hapa kusoma nyota ya watu.
Right, बिल्कुल राइट। घर में कोई काम करने आता है? आता है।
Ameletwa hapa kisha aweze kuongea na miungu hapa, aonyeshe maono. Aonyeshe maono kama hapa basi Karani ni mtu ambaye inafaa aoe hapa basi binti yake huyu Nagapa ama kuna mtu mwingine.
कह रहा हूं पंडित जी,
Sasa amekuja hapa ili sasa mtazamaji ujuzi na ambao ako nao, ili unabii na ambao ako nao ajiombee ukue mwingi.
पेड़ों की गिनती बता। Already 13।
Hapa bara hii. Sasa venye nimekuja hapa sasa naona kila kitu.
सुंदर है।
Nimeona kila kitu.
देखो,
Haya, tutakuja kujua kitu ambacho ameona. Lakini msemaji, siku yenyewe hii ni siku na ambayo basi wanakuja hapa sokoni, kisha hatimaye waweze kutafuta mavazi na ambayo hapa basi Mazote atakuja kuvalia siku ya harusi, na vile vile pia mavazi na ambayo Karani atakuwa akiitumia
शादी
तुम्हें कुछ ज्यादा
ile ile siku ya harusi, unaona? Na mtu ambaye inafaa hapa basi kusaidia mwanzo kutafuta mavazi sio mwingine bali ni celebrity varsity, celebrity Shatri. Mwanzo celebrity Shatri mtazamaji, pia yeye ni designer kivyake. Yeye anadai kwamba yeye ni designer, yeye yani yeye ni kila kitu.
रघुपति तो सेलेक्ट है।
Yeye ni kila kitu. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ni kila kitu, sasa ikawa sasa ni jukumu lake aweze kuja hapa kisha hatimaye aweze kutafuta mavazi na ambayo mwanzo ataweza kuyatumia siku yake ya harusi.
तीन
गंधम गिरी गिरी
Mavazi wacha niangalie, Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe. Basi hii sasa hii itafaa manzi.
देखने के लिए थोड़े
Ai, wewe acha ujinga bwana. Utawahi ona wapi hata mavazi ya white, kala ya white ikifanya harusi?
तुम
Kawacha kuacha. Hii ni kitambaa ya kanisa. Unajua ya harusi na kuanga na native. Sasa unachukua nguo ya kanisa unataka maji afanyia harusi pale.
कोई शास्त्र
Na unajua vizuri sisi ni Wahindi. Wacha ujinga. Kijana, mbona unaanza kucheza na wahubiri?
it's confirm.
Unajua nitakulaani.
माजे
Nikulaani saa hii. Nikulaani, wewe nikulaani.
को पैसे खर्च करके भर भर के साड़ी खरीदने से
Lakini msemaji ni wale jamaa tunaweza kumwambia kwamba mavazi kama hiyo iweze kutumika kwenye harusi.
लिए कौन
Mavazi na ambayo inafaa iweze kutumika kwenye harusi, mavazi na ambayo inavutia. Mavazi na ambayo ni mzuri. Kama wewe angalia, umevaa sasa nini? Ni kitu gani umevaa? Jamaa alitolewa ile
पहनाना है
alitolewa kitambaa na ambacho alikuwa amekifunga, akabaki na unyaso.
बीज
Sasa kijana, nimekulaani. Wewe kwisha, nimekulaani.
Crazy
Wewe, are you crazy? Fanyeni kazi na wewe imewaita hapa. Mtazamaji, watoto wa wadosi wanakuanga hivyo. Yeye amekaa tu hapa afanyiwe kila kitu. Anaitwa Karani.
भी ऐसे ही है
Na huyo mtazamaji ndio sasa kijana yake Central Minister. Unaona?
भाई।
Huyo na kijana yake Central Minister ndio kijana ambaye inafaa aweze kufanya harusi na binti yake Nagapa.
Boss, carry on.
Wa! Sawa sawa. Ikafika sasa sehemu na ambapo inafaa manzi aweze kuchagulia mavazi.
Reception जाएंगी, engagement
Hizi mavazi zinaitwanga sare.
क्यों जाएगी?
Mtazamaji, katika nchi lugha ya kihindi zinaitwangwa hapa basi sare.
गुस्सा मत कीजिए
Sasa jamaa wetu aliweza kuambia celebrity shati ya kwamba we baba mavazi na ambayo ulikuwa umechukulia imanzi, hiyo mavazi hizi kamtoa vizuri.
उसके लिए
Unasikia?
तो देख
Sasa mimi mwenyewe, unajua mimi ni boy boy, wewe ni mzee. So, je, wewe ni mzee, wewe huwezi jua mavazi na ambayo inafaa manzi atumie. Basi wewe sasa ndio unajua. Basi mtuoneshe mavazi na ambayo inafaa atumie.
Single
Sasa mimi kama kijana barobaro, nataka niwaoneshe hivi.
अगर गहने पहन
Kuna mavazi na ambayo inafaa manzi atumie, si mavazi yote ile. Mtu ambaye anaenda kufanya harusi nafaa avutie, eh? Akuwe na bangili, akuwe na mikufu mzuri, akuwe na shari mzuri, na avalie avutie.
Shastri
Manzi ni mrembo. Huyu manzi ni mrembo, haifai afai vitu hivi hivi. Hasa akamtafutia sari. Sari na ambayo inamtoa, ina match na urembo wake. Wa, check maneno.
उसकी
Na kisha hatimaye akamuonesha, akaonesha, akamwambia kwamba manzi kama huyu inafaa akivalia hii, shika hiyo basi, asante sana.
देख
Kwa hiyo unafanya nini wewe? Unafanya kazi yangu.
रहे हॉले
Lakini kijana nitamlaani huyu. Kijana nitakulaani. Lakini hata mtazamaji, hata hivyo, jamaa akaonyesha kwamba manzi, hapo penye unaenda, ai hapana, ai wewe, ai hapana bwana.
लाकर
Unaangalia wapi hapo? Lakini yule nalo mtazamaji kufika hapa akaambia manzi sasa shika hivi na kisha hatimaye uweze kujifunga. Ai, cheki kitovu. Wa. Hata hivyo mtazamaji, sasa ikawa ndivyo hivyo. Tutafanya nini wala tutatenda nini mwanzo sisi watu ambao tunapendanga vitovu kama hizo? Tutafanya nini?
बजाने वाले
Sawa sawa. Lakini all in all the same ikasemekana kwamba mwanzo ameweza kufurahisha ile mavazi na ambayo ameweza kutafutiwa hapa hivyo ndio mavazi na ambayo ataweza hapa basi kuitumia siku ya harusi. Sasa ikawa mtazamaji, kumbe kulikuwa na sherehe nyakati za usiku usiku. Huyu Karana akaweza kumchukua hapa basi huyu manzi na kisha hatimaye akakuja kwenye klabu ili aweze kujienjoy mwanzo. Siku itakayofuata ni siku na ambayo wao wenyewe watakuwa wanafunga ndoa. Kwa hivyo ikawa kuja wajipati washerekee mwanzo, siku itakayofuata watafunga ndoa. Na mtazamaji, kwenye klabu unaona hapa basi kunalo jitu fulani ambalo linavutavuta feki.
एक घंटे के
Kunalo jitu fulani ambalo linavutavuta feki style kama hiyo. Linavuta feki style kama hiyo. Na kisha hatimaye baba yake huyu Karana akampigia simu na kisha hatimaye akamwambia kwamba najua kwamba umeenda kwa klabu, take care, na najua kwamba uko na msichana wangu, kwa hivyo wakati ambao mnafanya starehe hapo muweze kuchunga sana tena zaidi. Mwanzo sisi wadosi inafaa tu make sure kwamba watoto wetu tunawaangalia. Na hapo kuna jitu, kumbe ile jitu kuangalia angalia hivi liliona kamanzi. Ki. Kwanza likaangalia miguu cheki. Aha.
Aha. Ayayayaya. Hii miguu yote hii miguu mzuri haiwezi kuwa ya mtu mwingine. Hii miguu inafaa kuwa yangu hii. Huyu mwanza ako na haka mzuri. Vile vile wewe bwana ndugu yangu. Hii miguu inafaa kuwa yangu hii. Na kama hii miguu inafaa kuwa yangu, si niende nikachukue. Basi. Sasa mtazamaji, lile jitu jamaa akasema kwamba juu manzi ni mrembo. Cheki kiuno. Akakuja na kisha hatimaye akagongana na manzi. Cheki.
Can't you see?
Can't you see? Are you crazy?
पसंद आया।
Ah, baba hii. Unajua mimi pata kofi. Alitandikwa kofi na karani. Mwanza mtazamaji, kama kuna kitu na ambacho boy boy si akataka. Wakati ako na mwanzo wake kwa klabu na kisha hatimaye anakuja ati oh, unasemaje? Unadai aje manzi? Nimekunoki, nataka ukwe wangu. Unaona? Jamaa alimtandika kofi na akamwambia bwana itoka hapo, hii ni mwanzo wangu. Na kwanza inafaa nifunge na ndoa kesho. So itabidi uweze kutoka hapa na uchomoke. Lakini kuna harakati msemaji jamaa huyu karani kuweza kutandika wale jamaa. Manzi aliweza kuenjoy. Mwanzo manzi ni watu ambao wanapendanga watu kama hao. Ukiwa unatembea na manzi na manzi achokoze na mtu alafu kisha hatimaye hakuna kitu ambacho unafanya, manzi wanga anakuchukia. Lakini punde si punde shasha. Wa!
वो काफी नहीं थी क्या?
Kumbe yule gaidi mtazamaji alienda katafuta mabeste na kisha hatimaye wakakuja. Watu wengi karibu 100. Ayaye. Walikuingilia hapa watu wengi sana tena zaidi magaidi.
10 लोगों के
Wanataka kufanya revenge.
100 लोगों का सामना करता
Hey, wewe ulitandika mtu wetu ukafikiria kwamba you will get away with that. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo tumekuja hapa utaona moto. Jamaa aka step back. Unaona? Aliogopa aka step back. Ina maana kwamba akarudi nyuma. Sasa manzi akashindwa. Huyu jamaa ananiepa ananiwacha, lakini punde si punde aliyekuingilia si mwingine bali ni Ravi Teja. Asante sana.
तो सब आ गए तुम्हारे
Ravi Teja alikuja kisha tamaa akauliza Varai, mko wengi sikatai, mimi niko mtu mmoja hapa.
इनके लिए
Na jinsi muonavyo huyu ni manzi, na si ati ni kidoshodosho, ni manzi wa mtu na ambaye inafaa afunge ndoa kesho.
चलो मारो इसको,
Inafaa aweze kufunga ndoa na mtu hapa. Akachukua waya stima na hapa kuna maji, akawapiga shock style kama hii. Asante sana. Jamaa akarudi nyuma. Unaona? Alipiga shock ile waya stima, kisha hatimaye wakarudi nyuma, wakasonga nyuma sali kama hiyo.
देख लेंगे। कल तक पोस्टपोन क्यों
Na akawaambia, nyinyi ni binadamu na nyinyi ni watu ambao mko na akili. Pigwa shoko. Oh? Wakapigwa shoko tena kusongeshwa nyuma. Mwanzo mtazamaji akitaka kusonga mbele wanapigwa shoko. Akawauliza, wewe ukiwa na manzi wako na kisha hatimaye uende klabu kujienjoy na manzi wako, alafu kisha hatimaye uone mtu ametoka huko anakuja anataka hapa basi agonge manzi wako style kama hiyo, alafu umpige kofi.
करते हो? फ्रेंड्स का मतलब
Yeah?
हमारे
Wewe mwenye uko na manzi, manzi ni wako, mtu mwingine atoke huko kisha hatimaye anamtaka.
हम
Sasa wewe kwa ile harakati ukasirike umpige kofi. Uko na makosa gani? Hebu tafakari. Wakaanza kufikiria, wakaanza kufikiria, pata kofi. Vare, yaani ulitandikwa na kisha hatimaye unafanyisha kazi ya ujinga kama hii.
करने चले आए।
Wewe ndio ulichokozana na kisha hatimaye
चलो यहां से।
twende tutoka hapa. Huyu mtu ni mjinga sana. Yaani yeye anatandikwa na mtu mmoja, tena yeye alichokozana. Kuchokozana akapigwa. So kupigwa hivyo hakuna kesi hapo.
जाना होता है।
Kwa hiyo mtazamaji, wale magaidi wakaondoka staili kama hiyo. Lakini mtazamaji, ile harakati ya basi ya jamaa yetu kuweza kufanya kitendo kama hicho, Manzi aliweza kutafakari, akaanza kufikiria mambo yote na ambayo jamii amemfanyia, akamwokolea mahali fulani penye kulikuwa na magaidi hapa kwa kila vile vile ameweza kumwokolea, na tena akakumbuka namna na ambavyo aliweza hapa basi kumfunga ile sari.
कहने का मतलब
Ikawa sasa mapenzi ikaanza hapa basi kubamba style kama hiyo. Wow, upande mwingine nako Future Star anafanya zoezi.
शादी में डांस कम नहीं रहा।
Anafanya zoezi hapa mwanzo, yeye mwenyewe anaamini ya kwamba one day one time atakuja kuwa hapa basi star wa movie. Atakuja kuwa star wa movie. Naye babake Manzi akiwa na Manzi hapa kila wakati wako wanafanya mazoezi era zenye hizi.
हमेशा
Mwanzo yeye wanga anaamini ya kwamba zoezi, ukiwa tajiri hakuna kazi ngumu na ambayo unafanya, kwa hivyo inafaa uweze hapa basi kufanya zoezi ili kuepukana na magonjwa.
फिर अब किसी और मिनिस्टर के बेटे का रिश्ता चलेगा?
मेरे लिए मिनिस्टर का बेटा या आईएएस के बेटे क्यों ढूंढ रहे हैं आप?
जीवन में बढ़ने वालों से ज्यादा जो बढ़
Lakini hata hivyo mtazamaji, Manzi alikuja kisha sema kwamba mbona nyinyi tu mnasemanga ati ukiwa minister lazima mtu aweze kuoleka hapa basi, ama binti yako aoleke kwa minister mwenzako.
हमारे
Mwanzo mimi hata sipendi huyo mtu. Mtu ambaye anataka kunipatia mimi simpendi.
Star Rajinikanth
Na mtazamaji, unajua Manzi anasema hivi, mwanzo ameona Karani ni mtu bure.
साल के पहले
Licha kwamba ako na pesa ni mtu bure. Mwanzo kila wakati ulienda kwa klabu mahali jamaa akatoroka akamwacha. Unaona? Mtu ambaye aliweza kumuokolea Ni jamaa wetu. Sasa aliambia babake, unajua mimi nini dad?
इतना भरोसा
Mimi sitaki Karani, mimi nataka Raviteja.
ये सोच
Mimi nataka Raviteja. Haya. Mimi nataka Raviteja, mimi nataka mtu na ambaye napenda. Mimi sipendi Karani.
कहा
Mimi nataka mtu na ambaye nikitembea naye kwa watu, mtu na ambaye anaweza akaniokolea.
उसे
Angalia uko na mabodyguard 100, lakini wakati mama gaidi walikuja, hakuna kitu walifanya.
का।
Raviteja aliweza kunisaidia. Kwa hivyo ni mtu na ambaye anaweza hapa basi akanioa ama nimuoe nikae na yeye na nisi ni kama niko na mwanaume. Umeanza kunichanganya kichwa mtoto wangu. Umeanza kunichanganya kichwa. Unajua vizuri mimi ni minister. Na lazima juu wewe mimi ni minister, uoleke kwa minister mwenzangu.
श्रद्धा से तुम्हारी
Uoleke kwa mtoto wa minister mwenzangu. Unaona?
बोल चुका हूं, फिर भी मुझे यहाँ बुलाकर
Wewe hapo kutanguka hati kwe. Kulingana na venye mimi nimeona, mimi naonanga maono, kutakuwa na earthquake.
पर हमने बैचलर
Kutakuwa na mambo na ambayo nyinyi mkifikiria hivi itakuwa hivi. Kwa hivyo siku ya harusi ikifika, mimi nataka ni promise kitu moja. Kutakuwa na earthquake. Mimi kama muono naonanga kutoka kwa kanisa ya Bulafu, mimi nimeona kutakuwa na earthquake. We, earthquake gani? Unaanza kutukuzia woga hapa ati earthquake. Earthquake gani? Baba na isauzie woga. Hapa kutakuwa na earthquake. Siku na ambayo kutakuwa hapa basi na sherehe za harusi. Wa! Mtazamaji, siku ya harusi iliweza kufika. Siku ya kufunga ndoa iliweza kufika. So kwa hivyo viongozi kutoka sehemu mbalimbali wakafika stari kama hii. Akiwemo Chief Minister. Wa! Akiwemo Chief Minister na ambaye anajulikana kama vile Ashok Gajapati. Ashok Gajapati mtazamaji ni Chief Minister. Kwa hivyo yeye ndio minister mkubwa. Mtazamaji ni kama vile kuwa na Prime Minister, Minister, Minister of Defense, Minister of Agriculture, Minister of nini nini. Sasa huyu Chief Minister yeye ndio kama Prime Minister. Unaona? Yaani yeye ni minister mkubwa. Na mtazamaji, sherehe ambayo imekuja hapa, shughuli ambayo imekuja hapa ni kwa sababu mtoto wake Central Minister anataka kuoana
हमारी पार्टी के
na mtoto wa Home Minister, unaona?
सभी मित्रों को
Kwa hivyo minister aliweza kuingilia kisha hatimaye akasema kwamba mimi nina furaha sana kila mtu na ambaye amekuja hapa anasema asanteni sana.
में बुलाने की एक खास को तनख्वाह
Mwanzo mwacha shughuli zenu ili kuja hapa basi kwa kongamano hii ya kuweza kumake sure kwamba mtoto wangu ameoana na mtoto wa Central Minister.
बढ़ाने के
Kwa hivyo mimi kama baba yake niko na mambo na ambayo nataka niwaambie na ambayo mtashangaa sana.
वाला फैसला
Niko na mambo na ambayo nataka niwaambie mtashangaa sana. Mimi ni baba yake Shraddha Kapoor.
Akash
Lakini Shraddha Kapoor mwenyewe amesema ya kwamba kulingana na moyo wake hataoana na Karan.
मैंने अपनी
Watu walishtuka. Watu walishtuka sana. Itakuwaje? Itakuwaje hataoleka kwa Karan? Na sherehe zilikuwa zimeundwa. Sasa ikawa mtazamaji, watu wakashangaa sana tena zaidi. Itakuwaje? Itakuwaje tena mipango za ndoa zinaharibika sana kama hii?
मेरा होने वाला दामाद
Na sasa yeye mwenyewe mtu na ambaye anasema kwamba anampenda atakuja hapa na kisha hatimaye awaambie ni kwa nini wanapendana na mtoto wangu. Maana mtoto wangu yeye mwenyewe amesema kwamba anapenda yeye. Kama kuna mtu ambaye aliweza kushtuka ni Karan. Unaona? Karan aliweza kushtuka sana tena zaidi. Sasa mtazamaji, ikafika sasa time ya jamaa wetu kuja hapa kisha hatimaye awaambie.
मैं भूल ही गया।
Akawaambia viongozi, vijana, wasichana na watoto, hamjambo.
मैंने सपने एक प्रदेश बनाना संसार में,
Hamjambo tena. Mimi kama Akash na Rayana nimekuja hapa mbele zenu, nasema asanteni sana.
लेकिन
Na mambo na ambayo Home Minister amewaambia ya kwamba ati mimi napendana na mtoto wake
मैं ये शादी नहीं कर सकता।
sio ukweli. Aya, tena kunaenda aje? Tena wakashtuka. Ati kwa pili mtazamaji, mwanzo sasa jamaa yetu Akash na Rayana, Raviteja alikuja kisha hatimaye akasema kwamba yeye hapendi huyu Shraddha Kapoor.
और सिर्फ उसी
Na unasikia Home Minister aliweza kusema kwamba yeye anampenda.
से फिक्स की हुई लड़की से
Sasa akamuuliza Babarai, mbona unaniaibisha style kama hii? Mimi kama kiongozi, Home Minister mzima, unaniaibisha kwa watu. Mtoto wangu binti yangu mwenyewe amesema kwamba anakupenda. Alafu unakuja hapa kisha hatimaye unasema umpendi. Kunaenda aje?
आधे शहर को खरीदने
Sasa wakamuuliza Babarai, itabidi utuambie nani unapenda? Unapenda nani?
आ जाओगे? मैं जिससे प्यार कर
Nikisema hapa wataniua. Kuna viongozi hapa wataniua nikisema mtu ambaye anapenda wataniua.
बदल कैसे गया?
Hapana, sema hebu kijana sema mtu anapenda haraka haraka ama nikukamate nikuweka ndani saa hii.
मेरा one side love तुम किस
Ai, wataniua. Kijana mimi kama usiisi ni hapa, nitakukamata kijana, hebu sema mtu anapenda.
दिया।
Sema mtu anapenda haraka haraka.
Chief Minister akasimama akasema, baba hii, mimi kama Chief Minister niko hapa. Hakuna mtu atakushika. Sema mtu na ambaye unapenda saa hii, hakuna mtu atakuua. Chief Minister niko hapa.
प्यार
Sema mtu na ambaye unapenda tusikie.
शादी Media मित्रों के सामने आपने हिम्मत दी और CM
Mwanzo sisi tumeshtuka sana. Jamaa akasema mimi kama Ravi Teja nataka kusema hivi, napenda Miss Mira. Wow! Mtazamaji walishituka. Jamaa alisema napenda Mira. Mtazamaji, Mira jina lake kamili anaitwa Tamannaah Bhatia. Asante sana. Alisema kwamba anapenda Tamannaah Bhatia. Sasa na mtazamaji, unajua Tamannaah Bhatia ni binti yake huyu Chief Minister.
अरे बाप रे,
Oi, tumeisha. Oi, mimi siko hapo. Jamaa alishikwa na shock mpaka akachukua stima akaingiza vidole ndani apige shock au kumshika, wakapigwa shock serikali.
हाँ है sir.
Wakamuuliza, we, mbona hujapigwa shock?
आपको झटका कैसे नहीं लगा?
Kwa nini hujapigwa shock?
झटके के
Shoko iko hapa ni kali kuliko hii ya stima. Alisema kwamba shoko yenye ameona hapa ni kali kuliko hii ya stima, kwa hivyo hata hii ya stima haiwezi mshtua. Lakini hata mtazamaji, jamaa wetu ameweza hapa basi kuchanganya watu. Mwanzo Shraddha anampenda lakini yeye hampendi. Akasema kwamba mtu ambaye anapenda ni mtoto wake Chief Minister ambaye anaitwa Mira. Na mtazamaji, Mira jina lake kamili ni Tamannaah Bhatia.
cricket में नहीं,
Asante sana. Kwa hivyo kwa maruninga hapa basi wapi wapi TikTok ikasemekana kwamba basi kumekuwa hapa basi na mambo na ambayo sio ya kawaida.
से tight नहीं
Mwanzo itakuwaje mtu na ambaye ni masikini?
और ट्विटर में।
Mtazamaji, unajua Chief Minister ni Prime Minister, ni mtu na ambaye ako na usemi, ni mtu na ambaye ni kiongozi, ni icon. Itakuwaje mtu kama huyu kamoromoro toka mtaani kanasema ya kwamba ati kanampenda, kanapenda mtoto wake Chief Minister? Kwa hivyo wanahabari kutoka sehemu mbalimbali, wanahabari kutoka kila kona ya nchi, wakiwemo ma chief reporter, waliweza kuingia manyumbani kwake kwa kina jamaa akiwemo nani? Wa chief reporter Brahmanandam. Ati nini? Brahmanandam aliweza kuingilia manyumbani. We, habari yenu? Basa akapata kuna maripota ameshindwa kuingia upande. We, mbona mwingie ndani? Amefunga milango bwana. Amefunga, atafunga milango.
करेंगे, खुद अंदर जाना होगा।
Mlango ni kitu mnasema amefunga. Mlango napita nayo. Ala. Jamaa alipita na mlango na kisha hatimaye wakaingia ndani style kama hii. Mwanzo mtazamaji, ni jambo na ambalo alijawahi fanyika.
कहने के लिए
Ni jambo na ambalo alijawahi tokea.
बहुत
Ni jambo na ambalo lilishtua watu wengi.
है कौन?
Itasemekana itakuwaje na itawezekanaje na itakuwaje? Itawezekanaje ati mtu kutoka huku tu ushago huku anasema kwamba anapenda mtoto wake Chief Minister?
ओ वाह,
Hii ni mambo na ambayo itagonga vichwa za habari. Itagonga vichwa za habari sana tena zaidi. Kwa hivyo ikawa akina Brahmanandam wakafika hapa kisha hatimaye wakuja wahoji huyu mtu.
फिर है क्या
Lakini wakati ambao waliweza kufika manyumbani kwa kina Ravi Teja, walikuja kisha hatimaye wakapata hapa basi ni master zake wako hapa, na wakamwambia kwamba basi hakuna, huyu mtu hayuko hapa, kuna sehemu na ambapo ameenda.
के घर में
Mwanzo watu wengi wanamtafuta sana, so ameenda sehemu fulani.
आपका
We, na itakuwaje brother yako anawacha wasichana wa ushago huku anaenda huko tauni kusema kwamba anapenda mtoto wa Chief Minister? Itakuwaje?
है, उससे Family का फ्यूज उड़ गया है।
Eh? Haya haya, wala maripota wenzangu. Mmeweka kamera kwe na mna rekodi kwe. Unajua inaweza kuwa naongea na kumbe mrekodi.
यहाँ खेल
Sasa akasema kwamba ni manyumbani kwa yule jamaa ambaye anakaa ni mwenda wazimu.
तो भेज दे।
Jamaa ambaye anasema kwamba anapenda mtoto wake Chief Minister, ni jambo na ambalo sisi kama wanahabari, sisi kama maripota tumeshtuka sana tena zaidi. Mimi kama opposition leader unajua kitu kama hii sijawahi sikia ati mtu kutoka ushago anajisema mtoto wa Chief Minister.
ये तो हम चुप
Kwa hivyo huyo mtu msimpatie kura, ameaibisha viongozi, ameaibisha viongozi.
तो
Sasa hata hivyo msijaribu kupea yeye kura.
शादी अपनी बेटी से
Sasa mtazamaji, unajua viongozi wanachukulianga weakness. Unaona, wakiona kitu fulani kimekufanyikia inakuwa sasa ndio jambo wanatumia ili kukuweka chini.
मैं
Sasa opposition leader wanasema kwamba mtu kama huyo chief minister hawezi akakuwa minister tena. Mwanza ameaibisha watu, ameaibisha viongozi wenzake. Itakuwaje yeye mwenyewe ako mahali kama hapo na kisha hatimaye mtu anatoka from nowhere, mtu na ambaye ni masikini, mtu na ambaye anatoka ushago, mtu na ambaye amekuja town juzi, anaanza kusema venye yeye anapenda mtoto wa chief minister. Ikawa sasa mtazamaji, ni jambo na ambalo liliweza hapa basi kushitua ma opposition leaders.
में कुछ नहीं। अंतर क्या है दोनों में?
Affection
Lakini hata hivyo mtazamaji, naye huyu Shraddha Kapoor alikuja kisha jamaa kauliza jamaa wetu babadai, umeniaibisha hivi vyote kwa nini?
तुम्हारी लव स्टोरी के बारे में उसने मुझे कभी तुमने बताया।
Kwa nini umeniaibisha hivi? Hii muda tena ambaye nimetembeanga na wewe ukininoki, mimi nafikiria kwamba tuko pamoja. Kumbe tuko pamoja. Chimita kama kwamba acha nikwambie, Mimi sikupendi. Mimi napenda Mira.
सालों
Kai, na mbona ulikuwa unajifanya kwamba unanipenda? Ukikuja kwa airport, ukaniletea maua. Tukafika ukapiga magaidi. Mimi nikafikiria kwamba unanipenda, lakini jamani niliweza kumwambia kwamba mimi niliweza kupatana na Mira. Kupatana na Mira nikamunoki. Kumunoki nikampenda. Kumpenda nikamweka kwa roho. Kumweka kwa roho nikamweka kwa akili. Kumweka kwa akili nikaanza kumtamani. Kumtamani nikaona akuwa wangu.
लगती
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimetoka na Mira mbali baba.
कौन थी वो?
Mimi sikupendi.
तो CM Pushkar
Mimi napenda Mira. Yaani Mira kweli nikitembeanga tu anga nafikiria Mira. Oh yeah. Mimi na Mira tumetoka mbali.
मार के चलो
Hata wakati ambao wanasema kwamba alikuwanga Europe, upande wa Europe.
में बैठकर बाकी
Huko Europe tulikuwa na yeye. Na lakini tulikuwa na yeye kwa ndoto. So Mira ni mtu ambaye mpaka anapenda dogi.
ने
Ni manzi ambaye ni mkarimu, ni manzi ambaye anapenda wanyama.
हुआ जब inquiry
Najua anapenda wanyama hivyo. Sasa mimi nikipendana na yeye, sasa nipenda zaidi.
Flight
Hai ni mtu ambaye mimi napenda.
Victor
Ukiangalia hata mawinguni pale kwa mawingu huku, natamani niishi na yeye huko.
ऐसा कुछ दिन
Enyewe mimi napenda Mira sana tena zaidi. Tamana Bhatia.
Suit नहीं करेगी।
Tamannaah Bhatia mimi nampenda sana.
तो सोचा तो दोस्त साहब जेब में पैसे नहीं,
Tamannaah Bhatia tumetoka naye mbali. Tamannaah Bhatia mpaka kuna wakati ambao nilimpeleka. Na mtazamaji unajua anadanganya, si hata anasema ukweli.
किसी one
Tamannaah Bhatia mimi mpaka kuna wakati nilimpeleka nyumbani, wazazi wangu wakamuona wakasema, "Ai, umeangukia mtu, umeangukia kitu." Lakini kidogo hivi Tamannaah Bhatia akafika. Akifikiria naongelesha hapa basi Shraddha, kumbe Tamannaah Bhatia, endelea.
कौन सी
Ndiye alikuwa amefika hapa. Akamwambia endelea kuropokwa.
कल ही तो party
Ha, silikuwa namwambia tu ka story hapa ka zama za kale kulikuwa na ndovu, ndovu ikameza hapa basi ndovu yenzake, lakini kupasuka msanda.
को कहना
वो लड़की
Hapana. Wacha kunidanganya unanipima mimi ni mtoto mdogo.
और मैं
Kama na sikupimi. Nilikuwa namwambia tu story ya paka na panya, story ya hapa basi sungura mjanja na kadhalika na kadhalika.
और CM करने की किसी की हिम्मत ही नहीं होगी।
मेरे हार्ट को
We, unajua kitu ambacho kinanishtua? Ni venye umekuja hapa basi sehemu na ambapo viongozi wamekaa na kisha hatimaye wanasema kwamba venye unanipenda. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona mwanaume akiniambia ama hata akiniapproach venye ananipenda. Eh? Wewe ulitoa wapi guts za kuja kisha hatimaye ukasema kwamba unanipenda? Mtazamaji, huyu Tamannaah Bhatia alikuja akamuuliza amwambie.
love you.
Lakini hata hivyo, umesikia?
तुमने बिल्कुल सही सुना।
Alimwambia kwamba anampenda.
जी
Haya haya, umesema tu unanipenda.
जरूरत पड़ने पर जान लूंगी।
Get to get into my life.
से
Itabidi uweze kunipenda pia wewe.
कैसा रहूंगा?
Itabidi ujue kwamba utakaa na mimi.
एक
Ah, kai, unanipenda?
Why
Hai, unadanganya. Kuja hapa. Mimi nimesema ya kwamba nakupenda. Na juu nakupenda, lazima pia wewe ujue kwamba utakaa na mimi kwa maisha. Umesikia? Haya haya. Haya. Oi. Yaani kumbe nimependwa. Ai, nimependwa. Nimependwa. Ah, ra daddy ya Lord. Ra daddy ya Lord. Nimependwa. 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 Watu. Watu. Hey, watu nimependwa. Ayaya, nimependwa. Nimependwa. Ah, nimependwa.
ये तुम क्या कह रहे हो?
Mtazamaji, mwanza kunanga kitu na ambacho kinakuanga tamu sana tena zaidi. Kama manzi na ambaye ni mrembo, manzi na ambaye ni mzuri, kukwambia kwamba namna na ambavyo anakupenda inakuanga kitu na ambacho ni raha sana tena zaidi.
खुद
Kinakuanga jambo na ambalo wanga linaleta amani kwa moyo, na vile vile pia inakuanga jambo na ambalo linavutia sana tena zaidi.
को ऐसा Plan क्या ये तो बता दो।
Lakini naye upande wake Celebrity Shadri alifika mahali akaona hapana.
कौन है आंखें फोड़।
Akaona sasa hii ujuaji yake itamletea shida. Kwa hivyo mtazamaji, ni siku nenda siku rudi. Kwa hivyo sasa ikawa siku moja kitambaa tambaa alikuwa akakutana hapa basi na Future Star. Future Star Sidapa akamwambia, wewe, mimi nilikaa hivi nikaona mambo ya kuanza kutamani kuwa celebrity ama kuwa star ni ujinga.
मैं आपको क्या बताऊं पंडित जी, दिन में
Sasa mimi nikakaa kwa hiyo minister nikijifanya kwamba nataka kuwa star. Sasa Royal Pesa alikuwa ananipatia ananifanyia sponsorship. Nikanunua katukutuku hapa. Kununua aka katukutuku.
तुम
Haka katukutuku na katumianga hapa basi kusafirisha maji, hapa basi nikaanzisha kampuni yangu ya basi ya kuuza maji na ambayo inaitwa V5.
चला
Kwa hivyo mimi siku hizi nauzanga maji.
क्यों?
We, sasa wewe unauza maji na wewe ulikuwa unasema kwamba ati wewe ni star.
अरे hero
Waacha ndugu yangu nikwambie.
Hata kama mtu kama wewe hivi, wacha kujifanya kwamba unaonanga, wewe kuna kitu ambacho unaonanga. Ulidanganya wote kwamba wataoana, hawajaoana.
मतलब इंडस्ट्री को गोद ले।
Unaona wenyewe wenyewe hata mimi naona hivyo.
Medicine दो रेप से
Sasa fanya hivi. Wachana mambo ya kujifanya kwamba pastor, atuone pastor na ambayo unaonanga. Wachana na hiyo maneno. Kuja hapa tufanyike kazi ya mkono. Tafuta hata kama mjengo hivi, uanze kufanya kazi ya mjengo, uanze kufanya kazi hapa basi kama conductor, uanze kufanya kazi ambayo itakupatia unga oye. Kai, sasa tufanye kazi kama hiyo. Wa! Wa. Yeah. Anaita Shraddha Kapoor mtazamaji. Cheki tu. Yaani hata kweli mamanzi wanakuanga aje? Yaani manzi tu analala tu hivi tu. Haya. Kumbe wakati wa mtazamaji Mira alikuja kumtembelea.
या
Mira alikuja kumtembelea mtazamaji, nikwambia Mira jina lake kamili anaitwa Tamannaah Bhatia. Naye huyu Shraddha Kapoor jina lake anaitwa Rashkana. Wa! Cheki kasaidogi. Cheki kasaidogi. Wololo yaye. Unasemanga, unakosea. Mtazamaji unasemanga yenyewe unakosea. Mwanzo ikifika ni urembo. Ikifika hapa basi ni urembo manze, au mamanzi wote. Hapa basi ni urembo manze, au mamanzi wote ni warembo. Na mtazamaji ukiwa unatembea alafu upatane na huyu kwanza Tamannaah Bhatia oye.
आकाश मुझसे मिला है।
Anakuanga ni meno kuita Tamannaah Bhatia sana. Ukiwahi mpata mahali, mpe tu namba yangu iko hapo kwa screen hapo.
Actually ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था।
Lakini hata hivyo mtazamaji, Tamannaah Bhatia alikuja kisha Tamannaah akauliza Mira, unajua mimi nimekaa chini nikaanza kujiuliza, huyu jamaa mbona anatuchezea akili?
यानी कि उसने जो कुछ भी कहा वो सब
Mara ya kwanza akasema kwamba anakupenda, akajifanya anakupenda. Mkatembea na yeye, mkafanya kila kitu na yeye. Ikafika wakati ambapo inafaa uweze kuoleka kwa karani, akakuja kisha hatimaye akasema kwamba ananipenda. So, huyu mtu anatuchezea akili. Na juu mimi amesema kwamba ananipenda, na mimi sasa ambaye anapendwa na mtu, unacheza watoto wa matajiri, watu wanatuogopa. Lakini huyu kijana amepata wapi mori ya kuweza kusema kwamba ananipenda mimi, mtoto wa chief minister?
में
Hilo ni jambo ambalo limenishtua sana.
कुछ
Lakini kwa sababu anasema kwamba amenipenda, enyewe hata mimi naona ni kama nampenda.
से
Wacha tu kumpenda tu hivi hivi tu.
से मिलने के बाद
Najua nampenda sasa. Hey, itabidi tu niachie huyo mtu baba dai. Watu niachie huyo mtu, cho hata mimi hata sijaipatana na mwanaume. Ningali virgin na niko na 25 years. Oye. Lakini hata mtazamaji na Shraddha Kapoor aliona hawezi acha hivi mwanaume aende hivi.
पर फोन कर रहे हैं,
Alisema kwamba alikuja nyumbani akaambia mama yake, mimi mama, acha nikwambie, siwezi penda mwanaume na kisha hatimaye niaibishe hivyo. Huyu mtu lazima anioe, apenda asipenda, lazima anioe.
लेकिन उसके डैड ने मेरे डैड को रोक रखा है।
Sasa mama alimuuliza, mtaolekaje kwa mtu mmoja mkiwa watu wawili?
आकाश को मैं
Itakuwaje? Mimi sitaki kujua. Mimi nikishapenda mtu, wewe nitakutandika wewe. Eh? Nitakutandika.
तुम्हारी उसके
Unatuaibisha sisi kama viongozi. Nitakutandika vibaya sana.
से कैसे
Mimi kama chief minister umeniaibisha sana.
जिससे भी शादी करनी थी मेरी रेंज से बाहर था।
Eh? Lakini Manzi alimuuliza, baba, wacha tu nikuulize swali.
Roof,
Wewe ndio uone na mamangu mlipendana.
Light, fan,
Na mamangu alikupenda na wewe ukapenda mamangu.
उनकी
Kama kijana amesema kwamba ananipenda, eh? Yenyewe amesema kutoka kwa moyo wake mbele ya watu. Hii ni kumaanisha kwamba alikuwa anasema ukweli.
वो
Najua anasema hivyo, pia mimi nampenda. So mimi nataka huyu kijana.
Change.
उसकी औकात
Mimi mambo ya karani mimi sitaki.
अलग है उसमें।
इंसानों में काफी चीजें कॉमन होती है, चाहे वो रंग में हो, दिखने में हो या
Ina maana mtazamaji, huyu Mira aliweza kusema kwamba yeye juu nani, juu Ravi Teja ama basi Akash na Rayana amesema kwamba anampenda. Yeye anaona kwamba huyu ni mtu ambaye ataweza kumuoa. Mwanzo kama anampenda pia anampenda. Wow. Sasa ikawa mtazamaji, ikawa ni jambo na ambalo liliweza kuleta hofu sana.
से मारे तो उसे जेल में डालना चाहिए।
Sasa Chief Minister alikuja kila tamaa akauliza huyu Samba, Samba, huyu mtu ulimtoa wapi?
नहीं घुसा लिया।
Mimi nilikuwa nimeenda mahali kuhutubia watu.
क्या कर सकता
Kwenda kuhutubia watu nikasikia nga kwa kichwa.
आने लग जाए।
Nikaona huyu kijana ako na guts sana.
After
Sasa kuona hivyo na ako na courage. Kwa hiyo mimi nikamwandika kazi. Unaona sasa, sisi kama viongozi sisi ndo tunajaribianga tu.
अगर आप
Sasa kitendo kama hiki unaleta mtu kama huyu anaanza kutukula kichwa style kama hii kwa nini?
नहीं है सेलिब्रिटी
Nyinyi ndio mmeleta mambo yote, eh? Nyinyi ndio mmeleta haya mambo yote haya.
मक्खी भी
Wewe msichana wako kwenda ati anaoleka, kijana anakataa, anasema anapenda mtoto wangu. Na Samba ndiye anaweza kuleta huyu mtu. Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni vile mtafanya, huyo kijana anataka auawe. Mimi sitaki mchezo kwa mtoto wangu.
Mimi sitaki mchezo kwa mtoto wangu. Sasa mtazamaji, naye Celebrity Shatri alienda hivi akakuja hapo kwa brothel sema na manzi wangu wanajiuza. Akawaambia nataka kamanzi kakonde lakini kanye kamebeba. Wewe umebeba. Wewe ni mnono, unataka msichana mkonde, kumbavu wewe. Toka hapa enda.
फिर भी
Sisi unakula kitu yenye iko. Kidogo hivi akapigiwa simu.
Hello, मैं तो फिलहाल
Wewe uko wapi? Celebrity Shatri uko wapi?
Urgently guest house
Nataka ukuja hapa ufanye wenye utafanya, uombe hata kama ni kufast ufast hata mwezi, lakini umake sure huyu kijana asioe msichana wangu.
इसको क्या
Mimi sitaki mtu kama yao msichana wangu. Mimi ni chief minister.
आएगी तो मैं ले
Chief minister wa India.
हो सकता sir?
Sasa swali, enda mahali penye utaenda. Umesikia?
चक्रव्यूह घूम रहा है,
Mimi nakupatia kazi, uende kama hata ni kwa mlima, mahali penye Moses alitembea, enda utembee huko, kae huko, hata kama utakula kitu usikule. Kai, sitakufa. Ukufa lakini wewe bado unataka kunimaliza.
से बड़ा superstar
Mimi sitaki kujua. Mimi ni chief minister.
नहीं किया, ये
Sasa nikiswali hivyo, ni fast. Nitakuwa nakula nini?
लीजिए और उसे और
Oh, unataka nikufe, si ndio? Baba unataka nikufe?
आपकी man
Mimi mambo ya kuswali sitaki. Sasa mimi nataka nirudi kwa dunia nifanye mambo ambayo nilikuwa nafanya.
तो sorry sir, एक धर्म युद्ध plan.
Unajua, acha nikuambie, kulingana na venye maono ambayo niko nayo, hakuna jambo na ambalo utafanya. Huyu kijana ameingia kwa maisha yako na lazima ataoa msichana wako. Hayaye.
ये उसका गांव
Mwanzo mtazamaji, unajua sasa yeye huyu Ashok Gajapati. Ashok Gajapati mtazamaji ni chief minister.
एक बड़ी कंपनी का इंटरव्यू भी
Sasa wakati huo alikuja hapa sehemu na ambapo alitaka kujua historia ya kijana wetu, unaona?
पर यही
Alikuja kisha hatimaye akataka kujua historia. Mwanzo kuna hapa kajamaa ambako inasemekana kwamba kanajua kila kitu.
लगातार फेमस होता
Sasa alikuja kisha hatimaye akauliza, nataka uniambie historia ya huyu mtu.
Prakash.
Akamwambia kwamba huyu mtu ako na brother yake na ambaye ni lecturer sehemu fulani wanga anafunza huko, na walizaliwa wakiwa wawili vijana wawili, na vile vile wakazaliwa pia na mabinti wawili.
ये दो Saraswati
Na kunaye babake na ambaye anaitwa Narayan. Hebu zoom. Hebu zoom tena.
तो का लड़का है
Zoom tena. Oh, bas. Oh, nishajua. Oh. Sisi kuisha. Kwani shida iko wapi?
ये
Sisi kuisha. Tafuteni huyo kijana muue. Mtazamaji, kwani aseme hivyo? Kwa nini aseme watafute jamaa wetu waue? Mwanzo alisema kwamba kijana wetu kuja kwa maisha yake anataka revenge. Utashindwa. Revenge ya nini?
वो तुम दोनों को कुचलकर मुझ तक पहुंचाए कि
Ikawa kinaya, lakini alidai kwamba kijana kukuja hapa anataka revenge.
निशाना मैं रहकर जो नहीं कर सकता करना चाहता है
Huyu mtu anataka revenge huyu. Mwanzo mimi niliwanga babake. Nakumbuka vizuri sana.
उसे पूरा
Mimi nilidunga babake kisu.
Sir
Haya, wewe niliua babake?
ये कह
Mimi niliua babake. Kidogo hivi manzi wetu akapigiwa simu. Manzi wetu akapigiwa simu na mtazamaji mwenye aliweza kumpigia simu ni jamaa wetu. Na kisha hatimaye akamwambia,
hello,
Meera ji, CM साहब ने shop
ya, aliweza, mtazamaji najua usikie Kihindi, so lazima nikuambie.
के लिए कल से
Jamaa wetu aliweza kumwambia kwamba babaka amenipigia simu na kisha hatimaye akaniambia niende kule manyumbani kwenu aweze kutayarisha mpango ya harusi. Kai, babangu amekubali. Amekubali. Amekubali nikuoe. Amesema niende huko manyumbani aweze kunipea ruhusa ya kukua. Haya, haya sawa basi.
ओहो
Kwa sababu unajua hata pia mimi nakupenda.
से करती हो
Usiwezi nikaolewa kwa mtu mwingine aki mimi nakupenda wewe.
हुई है तब
Hata mimi nakupenda. Si unajua hata mimi nakupenda, lakini sasa hebu lala chini kidogo.
Free
Bas, hebu freeze.
क्या हुआ?
Sasa mtazamaji, after kufreeze kuna tumaji tutone twa maji na bato tulianza kuteremka kwa manzi wetu. Tukakuja hapa basi kwa uso style kama hii.
जैसे
Tukateremka kwa mapua, cheki. Mtazamaji, unasemanga mamazi na ambao ni warembo. Eh? Unasemanga mamazi na ambao ni warembo. Tule tutone, tukakuja kwa shingo, cheki shingo ya upanga, asante sana. Tukateremka kwa kifua katikati ya nyonyo, asante sana. Tukaenda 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 kisha tumae. Aya, tukaingia kwa kitovu. Mtazamaji, ukitaka kujua manzi na ambaye mrembo, unaangalianga kitovu. Ukiona manzi tu kitovu, baya sana. Lakini mtazamaji, siku iliyoweza kufuata, jamaa wetu aliweza kuitwa kwake chief minister. Sasa yeye akakuja venye amezoea, we, unajua mimi ni nani?
पर ऐसे ही
Hebu toka hapa kijana. Toka hapa kijana, hapa nikutandika marisasi saa hii. Saa hii sasa hataki kujua. Mwanzo mtazamaji, mwito ameitwa hapa. Mwanzo chief minister anataka kumuuliza. Anataka kujua kama yeye, mtazamaji, Chief Minister anataka kujua kama jamaa wetu anajua yeye ndiye aliua babake. Unaona? Hope tuko pamoja. Chief Minister anataka kumuhoji ajue kama yeye anajua yeye ndiye aliua babake.
Narayan sir
Unatoka wapi? Natoka Kundampara.
नहीं रहे sir.
Babangu anaitwa Jai Narayana.
कैसे थे?
Kutoka kijiji fulani. Mimi ni mtoto wa mtu fulani, mimi ni mtoto wa namba fulani.
एक दिन जिसे बहुत
Hivi hivi tunakaa tu hivi hivi nyumbani, sisi ni masikini.
गुस्सा आया,
Lakini ndivyo hivyo tu.
उन्होंने तुम्हारे पापा की जान ले ली।
Nini iliua babako?
बचपन में हुए हादसे के बाद अब क्यों याद दिला रहे हैं?
Nataka kuniambia nini iliua babako?
बुलाया था वही बात
Lakini jamaa akasema kwamba kuna wakati fulani na ambako shida iliingia kijijini, so watu wakakula sumu wakakufa.
नहीं तुम्हारे।
So wacha. Mtazamaji, tukiangalia hapo kuna sniper. Hapo kuna sniper na ambaye alikuwa chonjo sana. Jamaa angesema tu aliuawa, angepigwa risasi. Unaona?
हाँ, लेकिन
Oh, kwa hivyo sumu ndiliua babako. Sumu ndiliua babangu. Unajua sasa inasemekana kwamba walikula chakula ambacho kiko na sumu.
होने तक
Kuna samaki na ambayo iliweza kuletwa kijijini wakakula. So kukula ile samaki, watu wengi sana wakaiaga dunia. So kwa ile harakati ya kuiaga dunia, kumbe babangu pia vile vile yeye alikuwa pale ndani kwa wale watu na ambao alikuwa baadhi ya watu na ambao waliweza kula ile sumu. Kwa hivyo akaiaga dunia. Oye.
मैं
Lakini usinikumbushe hiyo story mwanzo, nakumbukanga babangu.
एक सिग्नल दूंगा तो शरीर में
Sasa kijana, wacha nikuambie. Mimi hapa sitaki nikuone tena. Sitaki nikuone na binti yangu. Ukitaka hapa uende kabisa. Umesikia?
से
Ukionekana hapa kuna makomando, kuna wanajeshi hapa watakupiga marisasi wakuue. Jamaa akasema kwamba unajua niko na kamera hapa.
24 घंटों का
Mimi niko na kamera na wewe ni kiongozi. Kwa hivyo ukiniua, kamera inakurekodi kila kitu na ambacho nasema. Watajua ni wewe umeniua na hakuna kitu na ambacho utapata kura kwa watu.
किया पीछे
Utawahi pata kura. Lakini kijana nikwambie, mimi nakupatia 24 hours.
पढ़ाने वालों में से
Kama utakuwa ungali uhai, nataka tusaini hapa. Mtazamaji, ikawa sasa Chief Minister aweze kusaini ya kwamba anapatia jamaa wetu 24 hours, kama hatakuwa amekufa atampatia ruhusa kuoa mtoto wake. Unaona?
इंसानों का इस्तेमाल करो।
Na jamaa wetu akamwambia kwamba kama sitakuwa nimekufa utanipatia ruhusa ya kuoa mtoto wako. Deal ikawa ni deal.
CM versus
Wakaweza kuelewana kwamba mtazamaji, kwa muda wa masaa 24 kama jamaa wetu atakuwa amekufa atapewa ruhusa ya kufanya nini? Ya kuoa mtoto wake huyu Chief Minister.
सही करवा दूंगा। मैं
Mwanzo mtazamaji, Chief Minister hataki mchezo, hataki mchezo kwa binti yake. Yeye anaamini kwamba binti yake inafaa oleke na mtu na ambaye ako na umaarufu. Binti yake inafaa oleke na mtoto wa minister, si aoleke na mtu burugwai kama wewe.
सुनते हैं
Mtu na ambaye kweli ni masikini. Akamwambia kwamba hii ni kamera. Oh, ni record.
मैं बलि का
So kila kitu ambacho nasema hapa na kurekodi, na hata ukinitishia, hata ukiniua na kuona.
Intelligence
Kumbe mtazamaji, jamaa wetu si ati hii ni kamera. Alikuwa anatafuta tu njia na ambayo anaweza akajitoa hapa. Mwanzo anajua hapa amengojewa, eh? Hapa kuna watu na ambao kuna magaidi na ambao wamemngojea hapa sana na wanataka kumuua. Na kisha jamaa akatoa kale kabita akakatoa na akakatupa style kama hiyo. Sasa hapa kuna mwenye aliweza kuokota kisha akaambia Chief Minister, wewe hii si kamera, jamaa ametufool bana. Hii si kamera, fuateni yeye. Wa! Jamaa kutoka tu hivi. Jamaa tu kutoka hivi akafuatwa na kikosi cha kimagaidi na akapigia huyu Brahmanandam simu kisha hatimaye akamwambia, Brahmanandam, nasikia kwamba unanitafuta, unataka kunihoji, kwa hivyo kuja na dinka uniokoe, ukishaniokoa hapa utanihoji.
आप कैसे फिलहाल जाऊंगा।
Sasa Brahmanandam kusikia hivyo, Obarai, nikuja nikusaidia alafu nikuhoji, si ndio? Bas, nafika hapo kama ndege. Brahmanandam, kusemaje Brahmanandam alifika hapa kama ndege. Cheki.
आप इंटरव्यू करोगे तो मैं कहां पहुंच जाऊंगा? वही ना, वही interview
Alimwambia nipatie dakika 2. Nipe dakika 2 nitakuwa niko hapo na nitakutoa kwa hao magaidi na tuende kabisa. Sasa magaidi wakifikiria ni mchezo. Jamaa alikuja, Brahmanandam alikuja na kadinga. Magaidi kufumba na kufumbua. Ata msarau sali kama hii. Cheki.
क्या ना, चलो मारो इसे।
Akina kundu. Jamaa alikuja na dinga dakika 2 akaweka jamaa ndani, cheki. Magaidi kusubaa wakaondoka. Haya, wewe mnaangalia nini? Fuateni yeye.
Timing sir, what
Bas, umeniokoa ndugu yangu sasa.
रहा है sir?
Unaweza ukaniujia tu hapa, hakuna haja tuende nje.
Style ही ऐसा है। हाँ।
Sasa unajua kijana, unajua kuna mambo mengi na ambayo nataka uniambie. Mwanzo mimi nataka mimi ni
बताया ना मेरा स्टाइल ही ऐसा।
headline hitter.
सफर कैसे
Sasa jambo na ambalo mimi nataka niweke kwa magazeti. Lakini kidogo hivi magaidi wanaofuata mbaya makosa.
पीछे पड़ा,
Na lakini sema nikwambia kwamba lengo lake huyu Brahmanandam kufika hapa. Anataka hapa basi kuoji jamaa wetu. Itawezekanaje? Yeye kijana ambaye anatoka kwa familia ya kimaskini kuwa na guts ya kusema kwamba anapenda mtoto wa chief minister. Wa ndika lao liweza kupinduliwa.
Interview finish कर दो।
Upside down.
सामने ला कर अरे
Dinga lao liliwekwa serikali, lakini ule ni ule mtazamaji, bado liko upside down, lakini bado linatambaa tambaa. Unaona?
क्या सर आप गलती
Wako ndani sasa, wana jamaa Brahmanandam anahoji. Anahoji jamaa wetu.
कम होगा ना इसलिए।
Licha na kwamba dinga limeanguka sala kama hii, bado anamhoji. Mwanzo yeye anataka kuandika ripoti. Anataka kuandika ripoti.
Hurry up, come on.
Lakini kidogo mtazamaji, kumbe kuna katukutuku hapa. Kuna katukutuku hapa aliweza kuita Brahmanandam. Kisha akamwambia jisiti upande wa nani tuchomoke. Mwanzo magaidi watatuua. Hawa magaidi watatuua mazee. Hawa magaidi si mchezo. Wamekuja na nia moja tu ya kutuua.
ये कैसे पी सकते हैं?
Haya, hapa kuna paipai. Hapa kuna paipai.
जरा इस नारियल को बाहर पकड़िए यार।
Brahmanandam akashika kuwasubaisha, ikakatwa. Haya, hivi ndio nikakatwa. Hivi ndio nikakatwa. Hivi ndio nikakatwa. Pato moja. Asante sana. Magaidi na wako na wao bamba tu bamba. Magaidi wako na wao bamba tu bamba. Sasa kale katukutuku mtazamaji, kalifanywa cheki. Katukutuku kalitolewa kila kitu. Brahmanandam akabaki na mtazamaji cheki. Brahmanandam akatoka na kiti.
अरे अपने
Brahmanandam alitoka na kiti. Style moja maridadi sana tena zaidi. Lakini magaidi mtazamaji wako na wao bamba tu bamba. Brahmanandam akatoka na kiti cha tukutuku. Jamaa wetu na yeye tukutuku akatoka na honi peke yake.
Please
Alitoka na honi peke yake na pembe, eh? Yaani na bwana mtazamaji, ile tukutuku ilibaki kama si kitu. Wewe baba, tukutuku ya wenyewe?
तुम्हारा खुद का
Ah, situmpelekee hii pembe alafu tumwambie tukutuku yake ndio hii.
200 cabs urgent on Ring Road.
200 cool cab किस लिए?
अरे क्या यार, इतनी सारी टैक्सीज में उनकी टैक्सी कौन सी है कैसे पता चलेगा यार? ये तो सच में
Lakini ndivyo mzee aliweza kuchora basi a very good calculated move. Mwanzo kunazo basi magari ambazo zinaweza kuingilia kwa wingi tena sali kama hii zika confuse magaidi na kisha hatimaye
ये क्या है?
बच गया है।
wakapata hapa basi nafasi ya kutamburuka. Sasa mwenye tukutuku alikuja akamuuliza pale, yaani niliwapatia tukutuku yangu mzima mzima, unaletea pemba ni tukutuku. Kidogo hivi akapigiwa simu.
2 lakh रुपए।
Akapigiwa simu na kisha hatimaye akasema kwamba maharibu barabara.
अक्की
Hai, manzi. Manzi anateta, anauliza jamaa wetu uko wapi?
क्या कहेंगे, मैं गया।
Anakuja. Niko kwa barabara nakuja. Kai, mimi nakutaka.
ये तो
Unajua mimi ni kama peke yangu, nimekaa peke yangu.
अच्छा बिल मिलेगा
Nakuja kuchukua tuishi pamoja.
Bye.
Kai, fanya haraka.
तुम्हारे
Manzi, mtazamaji, manzi anataka tu jamaa wetu aende akamchukua wakae pamoja, unaona?
नहीं चाहिए।
Lakini upande mwingine nako chief minister. Chief minister. Eh? Aliweza kutumania jamaa wetu makomando. Ah, oi, makomando. Oi, makomando. Komando, komando. Yesu ndiye komando. Ure! Jamaa akatamburuka sale kama ina kaepa kabisa. Jamaa aliweza kutamburuka sale kama hiyo na akaenda sehemu fulani. Eh? Akaingia sehemu fulani ambako kuna ball. Akaingia sehemu na ambapo kuna kampira. Asante sana. Sasa wale magaidi wakafanyanga awana very big mistake kukuingilia hapo upande wa ndani. Wale magaidi walikuwa wakafanya kitendo moja na ambacho ni kibaya sana tena zaidi. Mwanzo walianza kuandaliwa style kama hii. Magaidi walipigwa. Magaidi walipigwa. Cheki. Ah, magaidi, unajua mimi napikanga magaidi. Magaidi walitandikwa na rungu tena. Kwanza walitandikwa na rungu. Magaidi walitandikwa na rungu style kama hii maridadi sana tena zaidi. Jamaa wetu Ravi Teja, mnanifuata mpaka huku. Sema na ambapo nafanyanga mazoezi ya mpira mnanifuata hadi huku. Ati makomando, makomando. Basha. Wa, pata moja kichwa akawasha stima. Jamaa alitandikwa hadi akawasha stima. Jamaa alitandikwa salikami hadi akawasha stima. Nani mwingine? Kujeni. Hebu kuja. Kamu. Unakuja, nakuita, unakuja. Eh? Unakuja Kafwete. Kafwete alitandikwa na akakanyawa kichwa. Abraham Kitonga. Abraham Kitonga. Abraham Kitonga. Abraham Kitonga unakuja. Manikife. Manikife alinyongwa. Jamaa alinyongwa. Lukamba, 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 Lukamba. Pigwa moja. Asante sana. Oi. Basa. Lutatu. Lutatu nitakuvunja kifua. Lutatu pata moja, asante sana. Kumalizwa. Wa, naye akafunikwa, akafunikwa mpaka vumbi ikatoka. Bas, nani mwingine? Nani mwingine? Mko wapi? Kujeni magaidi. Mtazamaji.
Wale magaidi waliweza kutandikwa seli moja fiti sana, kuwekwa kando. Basi kwake Chief Minister. Sasa mtazamaji, Chief Minister aliweza kustaajabu ya Musa wakati na ambapo aliweza kuyaona ya Firauni. Kumbuka aliweza kupatia jamaa 24 hours, kama hata kuwa amekufa atampatia binti yake amuoe.
क्यों बैठ जाते हो?
Unajua kijana, sasa nimekaa chini nikaona sasa unaanza kuniuma kichwa. Unaniuma kichwa, jamaa akatoa ile agreement na akampatia, haya saini hapa sasa.
क्या ये
Unajua kijana, sasa hata mimi nimeshinda kukuelewa. Hapana, tulielewana tu mzee. Unajua mimi sasa wewe ni baba mkwe. Na sitaki tu. Sasa unajua mimi nakupatia heshima, wewe ni baba mkwe.
जगह पर आकर सोच कर देख को मैं अपनी बेटी कैसे सौंप सकता हूँ?
Kijana fanya hivi. Nikufanyie tu nini wachana binti yangu? Hapana, tulielewana mzee. Mbona kama tulielewana, mbona tena uanze kuleta mambo mengi? Okay, sawa, sikia.
Goa के पास
Nikupatia kasamba moja hapo mahali hapo Karen, uweke kanyumba hapo na kakue kako tu kae utoke ushago, alafu achana manzi wangu na binti yangu. Hapana, hii hapo Karen unajua si rahisi, hapo shamba si rahisi.
वो जमीन के
Hapana, mimi nataka tu binti yako kai. Sasa unataka binti yangu changu vu.
100 crore
Wai, sikia, nakupatia 100 acres pale Karen. Okay, 500 nikupatia pesa basi. Wacha nikupatie milioni 50, wacha na binti yangu. Jamaa kusikia pesa. Unajua mzee wewe ni mtu ambaye uko na akili sana wewe. Uko na busara sana. Sasa fanya hivi.
मैंने भी
Kama ni pesa, nipatie pesa. Weka hapa kwa mikono. Patie pesa msichana wako tena hakuna siku utaliona hii.
पर जल्दी कीजिए।
Nipatie pesa niende. Mimi pesa ukinipatia tu hivi na mangunia. Mimi msichana wako naachana. So tuelewane saa hii. Nikupatia pesa utaachana msichana wangu.
मैं कह
Si ndio? Mbona nini nitafanya nisimwache? Namwacha.
वो अपना
Kiongozi, unajua anasema uchaguzi karibu kuja. Kwa hivyo fanya haraka haraka, kuna viongozi wanakutaka. Jamaa anauma na kichwa, mwanzo amesungushwa. Sasa mtazamaji, kasemekana waweze kuokota pesa hapa, wamletee, alafu kisha hatimaye awachane na au Tamannaah Bhatia, unaona?
इतने पैसे तो मैंने सब
Bas. Sasa Tamannaah Bhatia aliweza kuangalia.
आए थे और ये
Aliweza kustaajabu ya Musa. Tamannaah Bhatia aliweza kushangaa huyu mtu anataka nini? Huyu mtu anataka nini?
थोड़ा
Hapana, hakuna siku na ambayo tuwahi niona binti yako.
किसी को
Mimi naenda kabisa na naenda ushago nikae huko. Basi nilikwambia msichana wangu. Nilikwambia hii ni mapenzi gani? Hii ni mapenzi gani? Sasa cheki mtu nimempatia pesa ameachana na wewe. Alafu unasema kwamba unampenda. Sasa unapenda mtu ambaye hakupendi.
भी होता।
Huyu mtu ni mtu ambaye ni kigeugeu. Kuna kitu ambacho anakitaka. Sasa nimempatia pesa ameachana. Basi sasa mtazamaji, Tamannaah Bhatia akiwa na Shraddha Kapoor walichukuana kisha hatimaye kuja manyumbani kwake huyu jamaa wetu. Unaona? Walichukuana kisha hatimaye wakakuja manyumbani kwake. Wanataka kumuuliza ni kitu gani hasa ambacho yeye mwenyewe anakitaka. Mwanzo mara ya kwanza akawachana na Shraddha Kapoor, mara ya pili ameachana na huyu Tamannaah Bhatia kwa sababu ya pesa. Wewe ngoma, nataka uniambie unataka nini? Alafu sasa ukaniaibisha kwa watu. Unataka nini kwetu? Unatuuliza nini?
अब आया
Tunataka tu tuambie. Unatuuliza nini?
तो धोखा दिया तुमने, वैसे औरों को धोखा दिया।
Mbona unatuchezea akili? Waacheni ujinga. La. Mnaniuliza nini? Mnajua historia yangu kweli nyinyi? Mnajua historia yangu? Nataka niwaambie hivi. Mimi msijaribu kuniuliza maswali ya ujinga kama hiyo. Kuja niwaoneshe ni kwa nini nafanya hivi. Jamaa akawaleta hapa, akawaambia, huyu ni nani yako hapa huyu? Huyu ni babangu huyu. Na mnajua alikufa aje? Mnajua venye alikufa? Sasa mtazamaji akaanza kuambia ka story. Na story na ambayo anawaambia, acha na mimi nikuoneshe.
मेरे देवता समान पापा कैसे मर गए जानती हो?
Akaanza kuambia wakati mmoja kwenye kijiji watu waliumia sana, watu wakakasirika.
की तरह मछली
Kwa hivyo kulikuweko na viongozi na ambao walijitolea kusaidia watu, akiwemo babangu.
स्वागत
Unaona?
कर जिस रोकने
Babangu Narayan.
वाली दवा देकर
Yeye alikuwa hapa basi kama chief wa kile kijiji.
Narayan ji
Kwa hivyo kuna wakati ambao mtazamaji, watu walikuwa na shida sana, kulikuwa na magonjwa, kukawa na njaa, kukawa na shida sana kwenye kijiji. Kwa hivyo watu wakajitolea, makampuni tofauti tofauti zikajitolea ili kuweza kusaidia watu.
जलता से उनके स्पर्श।
Mwanzo watu kwenye kijiji, magonjwa ilikuingilia hapa basi, magonjwa ilikuja ya kila aina, magonjwa na ambayo ilikuwa hatari sana.
नमस्कार
Kwa hivyo watu wakaanza kupewa dawa. Kunayo kampuni ambazo ziliweza kujitolea zikasupply madawa, na kisha hatimaye babake huyu jamaa wetu mwanzo ndiye alikuwa hapa basi chifu wa hii kijiji, akasaidia na viongozi wengine kwanza hapa basi kusaidia watu style kama hii.
लो बेटा, डॉक्टरी पढ़ कर सकते, हमारी खुशी के लिए तो अगर आपको कुछ
Hata hivyo kukawa na watu ambao waliweza kujitolea vile vile kusema kwamba watashikana mkono na hapa basi na babake jamaa wetu kukuja hapa basi kusaidia watu.
आशीर्वाद दीजिए की सेवाओं
Na mtazamaji, upande mwingine wakati tunaambiwa hiyo story, upande mwingine nako kwake Chief Minister Kuko na uchaguzi, unaona?
आएगा करेगा, और अगर आप आएंगे वह करेंगे।
Kuna uchaguzi. Sawa sawa.
ऐसी
Lakini hata hivyo mtazamaji akaendelea kusema kwamba kuna wakati fulani na ambapo watu walikuja kutoka nyanja mbalimbali, wakakuja kisha hatimaye akaanza kuhoji babake namna na ambavyo wakaanza kumuuliza shida ambazo ako nazo, na kisha hatimaye babake akaanza kuomba usaidizi kwa watu wapi wapi wapi, kwa viongozi wengine, huku wakimsaidia, unaona?
उनकी तरह सालों के बारे में। लेकिन अशोक गजपति ने कुछ और सोचा। जब सब खुशियां मना रहे थे तब उसको टिकट नहीं मिली। उस कड़वे सच को कोने में छुपाकर मीठे झूठ से हाथ मिला।
Lakini hata hivyo mtazamaji, kumbe wakati wa uchaguzi ukafika.
ये क्या है जी, दुख बांटने वाले समय
Sasa ikawa watu wanasiasa wakaanza kutafuta namna na ambavyo wanaweza wakapata umaarufu na kadhalika na kadhalika.
तो बुरा नहीं हाँ तो नहीं
Wakati huu huyu chief minister alikuja kwenye kijiji, unaona, akapata babake jamaa wetu ametulia stali kama hii. Na yeye mwenyewe akasema kwamba pia yeye ataweza hapa basi kusaidiana na watu hapa ili kuweza hapa basi kuleta amani na kutibu watu na ambao ni wagonjwa.
को वो टिकट मिला जिताने के लिए नहीं,
Na akasema kwamba pia vile vile ataweza kwa fund pesa na ambazo wataweza hapa basi kuzitumia kununua madawa na kadhalika na kadhalika, unaona?
मेरे साथ उनके दोस्त
Kwa hivyo aliweza kuja hapa na tuzawadi na ambazo alianza kupatia watu wa kisosi, wakiumba, madawa na kadhalika na kadhalika, unaona?
में उनके
Huyu ni Gajapati. Mtazamaji, wakati huu nakwambia kwamba ilikuwa siku ya siasa. Mwanzo watu walikuwa na campaign, watu wanatafuta kura na kadhalika. So mtu alikuwa anakuja kwa kijiji, anajitolea, anasaidia watu ili aweze kupata umaarufu na vile vile aweze kupata kura za watu.
छीन कर ले
Kwa hivyo Gajapati, na nikwambia kwamba hii ni a story na ambayo jamaa wetu anapea wale mamanzi.
तो
Hasa Gajapati alikuingilia kwenye kijiji chao, akaanza kuambia watu
security watchman chair है, और अगर एक सीएम बैठे
na akaanza kuambia namna na ambavyo yeye mwenyewe atatafuta umaarufu au ni watu wake.
कि नहीं इंसान
Msemaji ni magaidi wake. Akasema kwamba unajua kuna wakati fulani inafaa uweze kutumia akili ili uweze hapa basi kupata roho za watu.
Party के
Ili uweze kupata hapa basi roho za watu na kupata kura kutoka kwa watu, lazima uweze kutumia akili.
क्या रहे हो
Unaona?
अरे पार्टी का
Na hii wakati msemaji, kumbe inasemekana kwamba watu walikuwa wanapenda sana babake jamaa wetu.
ऐसा क्यों
Na hasa Gajapati akaona kwamba itaenda hivi hata kiti chake yeye akose. Mwanzo juu jamaa wetu, babake huyu Narayan anasaidia watu sana.
गलत तो मुझे भी सबसे गलत
Watu wanaweza enda hivi na kisha hatimaye wampatie kiti, wampatie kura, jamaa huyu Gajapati akose kiti chake cha chief minister.
Bengal
Lakini hata hivyo babake akaendelea kuambia jamaa wetu, wakati huo kalikuwa katoto kadogo, kalikuwa katini, akaambia kwamba kwenye hii maisha inafaa uweze kujua kwamba vitu zinakuanga mbalimbali.
animal national party
Kuna kuanga na watu ambao wanakuanga na roho mbaya, na vile vile pia kuna kuanga na watu ambao hawatakiangi wengine. Sasa mtazamaji, Gajapati naye akakuja kwa kampuni fulani, aliweza kusaini kitu style kama hiyo. Sasa jamaa wetu akiwa ametulia tulia, ama baba si baba yake jamaa wetu huyu Narayan akiwa ametulia tulia style kama hii, watu walikuja mbio mbio, watu walikuja mbio mbio kwake, walikuja manyumbani kwake, na kisha jamaa kwa maneno ikaanza kusemekana kwamba huyu Narayan amepatia watu madawa na ambazo zinawaua. Cheki, ati Narayan amepatia watu madawa na ambazo zinawaua watu, wanatapika damu, watu wanahara damu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ikasemekana kwamba hii ni kiongozi na ambaye anataka kuua watu. Cheki kama huyu anatapika damu sali kama hiyo, unaona? Kama yule anatapika damu sali kama hiyo. Sasa Narayan aliweza kushindwa, itakuwaje? Hajafanya yeye mwenyewe anajua kwamba hajafanya kitu kama hicho. Lakini mtazamaji, all the same, watu waliweza kuingilia manyumbani kwake wengi sana tena zaidi. Oye. Watu waliweza kuingilia manyumbani kwake wengi tena zaidi. Wakasema kwamba huyu mtu auawe. Oye. Jamaa wakarusha mawe ikapika mmoja wao sali kama hiyo.
ठीक नहीं है,
Lakini mtazamaji, watu waliweza kuingilia, akiwemo hata vile vile pia huyu Ashok Gajapati, huyu chief minister, vile vile wakakuja sehemu na ambapo huyu Narayan alikuwa. Kisha hatimaye mtazamaji, Gajapati akamdunga kisu.
किसी
Akamdunga kisu na hatimaye akamwambia inafaa utumie akili.
मैंने मारा,
Uongozi na akili, si kupendwa na watu.
घूम रही
Uongozi ni kutumia akili. Mimi kama hivi na Gajapati nimetumia akili. Ukisikia mtu anaitwa Gajapati ni mtu ambaye amekula machapati mengi sana. Mimi kama chief minister Gajapati nimetumia akili na lazima niweze kupata kura kutoka kwa watu.
खरीदा है
Sasa wewe ukiendanga mbinguni, enda mbinguni usalimie Nuhu. Na ukifika pale mbinguni, unipige hata kasimu niambie ni njia gani ya kwenda mbinguni. Mwanzo unaenda mbinguni wewe. Ulikuwa unapendwa na watu, ulikuwa unasaidia watu.
जाने से
Sasa mimi najua kwamba nimekusaidia. Tu mbinguni ambako unaenda utafanya kazi. Mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna maziwa. So enda kunywa maziwa huko.
चाहिए।
Na ukiendanga mbinguni Mwanzo nasikianga tu kuna kuanga na njia mbili. Sasa utanipigia kasimu uniambie ulipitia njia gani so that mimi nikitaka kuja kwa mbinguni nisisumbukane. Oye. Lakini all the same mtazamaji, ile jambo liweza hapa basi kumpatia hapa basi kumhurumisha manzo yetu Mira.
के बाद के गांव चले आए।
Ulolo yaye. Baada ya kuweza kupikwa ile story, na yeye anajua kwamba mtu aliyefanya kile kitendo sio mwingine bali ni babake Chief Minister.
है ये
Enyewe Mira aliweza kukasirika sana tena zaidi. Lakini all the same ikawa sasa kawa amejua kwamba aliyefanya kile kitendo sio mwingine bali ni babake.
लिया
Na mtazamaji, aliyemwambia zile story ni uncle. Ni uncle yake. Uncle yake jamaa wetu ndiye aliweza kumpatia zile story. Na akamwambia, unajua mimi nataka kufa kijana. Na hii mambo na bwana kuambia hii ni mambo ambayo inaweza kufanyika. Sasa unajua Gajapati aliua babako. Oye. Watafanya nini wala watatenda nini? Mwanzo kishasemekana kwamba aliyefanya kile kitendo cha kuua babake si mwingine bali ni Gajapati. Na hata mamake hakuwa anajua. Ni for the first time ndo anko yao anawaambia. Anko yake jamaa wetu ndo anawaambia kwa harakati ya kuambia jamaa wetu, naye sasa mama yake akasikia.
लांघे बिना के अंदर ही रो
Makosha. Hata Mira aliweza kukasirika sana tena zaidi. Itakuwaje babake anakaa maisha kama anajifanya yeye ni tajiri.
नाम,
Kumbe utajiri wake ameua watu wengi sana tena zaidi. Sasa umeona mimi kufanya kitendo kama hicho si kutaka kwangu. Mimi ni kwa sababu babangu aliuawa.
लेकिन इस भैया
Na hata mtazamaji hapa kunaye hapa basi kunaye
जिस दिन उनकी बेइज्जती हुई थी, जिस गांव ने मेरे पापा को धुतकारा,
hapa basi ndugu yake ambaye anaitwa Samir.
वो करूंगा।
Samir aliweza kumwambia kwamba sasa juu huyu Gajapati aliweza kuhusika na kifo cha baba yetu, itabidi tuweze kufanya jambo na ambalo litaweza hapa basi kufurahisha hata spirit ya baba yetu. Na kisha hatimaye wale mwanzo wakachomoka serikali. Lakini hata mtazamaji, hata hivyo wakichomoka washajua kwamba huyu chief minister kunalo jambo na ambalo aliweza kufanya jambo mbaya sana tena zaidi. Kwa hiyo chief minister akawa ametulia.
अच्छा रहेगा। तुम ऐसे टेंशन में क्यों हो?
Wewe unajua uchaguzi unakaribia, nafaa nichaguliwe.
ऊपर मारकर आएगी
Mimi hii kiti siwezi toka. Kitako hivi. Manza kuingilia. Manza alifika na kisha hatimaye akamwambia, wewe umekuwa dadi, nyamaza.
वो बेटी, पता है ना वो
Hata sitaki uniongeleshe. Haya. Msichana wangu shida iko wapi?
मैंने सोचा
Yaani dadi, kweli unawezaje fanya hivi? Yaani mimi nafikirianga kwamba ilikuwa bidii yako hii mali ambayo uko nayo. Mimi nafikirianga kwamba ilikuwa bidii yako. Mimi nafikirianga kwamba ni akili ulikuwa nayo ukatafuta mali na kisha hatimaye ukakaa maisha mzuri. Kumbe mali ambayo uko nayo umeua watu wengi sana tena zaidi. Hata mimi sitaki kuona ati wewe ni babangu.
के साथ अच्छा
Kama hivi ndivyo uliweza kufanya mpaka ukaua Narayan babake Akash, ukamuua. Maze, mimi sasa nikataka kuishi na baba kama wewe. Kisha hatimaye mtazamaji, Manza akachomoka sale kama hiyo. Wa! Na nimekwambia mtazamaji kwamba siku yenyewe hii ndio siku na ambayo uchaguzi unafanywa. Hii ndio siku na ambayo uchaguzi unafanywa. Kwa hivyo watu kutoka nyanja mbalimbali, maripota wakishafika hapa hivi, Chifu Gajapati naye yeye mwenyewe anajua kwamba yeye sasa yeye ndio yeye. Hakuna mtu na ambaye anaweza akamweka chini. Sasa waliweza kufika area zenyewe hizi. Waliweza basi kufika area zenyewe hizi sehemu na ambapo inafaa shukisha bendera. Kwenda kushukisha?
You can't hoist the flag.
Wewe huwezi fanya hivyo. Haya, kwa nini?
अब झंडा आरोहण का सामान खो चुके हैं।
Kwa sababu imesemekana ya kwamba tukataze, tupostpone uchaguzi.
Dismiss कर दिया।
Haya, mbona tupostpone uchaguzi? Sasa jamaa akashinda kunenda aje? Kumbe mtazamaji, kuna msemo ambaye inasemanga what goes around comes around. Ukawahi nyanyasa watu. Ukawahi nyanyasa watu. Mikosi wanga zinakufuata sana kama hii. Sasa mtazamaji, wakachukua mateka kisha hatimaye wakaenda sehemu na ambapo inasemekana kwamba ati governor amekataza. Ati governor amekataza uchaguzi usifanyike. Sasa anakuja amuulize mbona aseme hivyo. Kufika hapo kwa barabarani akapata kuna watoto. Kuna watoto ambao wamekoma. Watoto wamekoma hapa. Mwanzo shule yao ni chafu.
Ramchandra ji
Kuna shida shuleni, hakuna walimu, mishahara hawalipwi. Hasa kuna shida sana hapa sehemu na ambapo chief minister yeye mwenyewe wanga anasimamia. Wewe unasema nini?
we are
Wanasema kwamba ati hakuna uchaguzi, kwa hivyo ati uende manyumbani. Kwa nini niende nyumbani? Nani huyu ananiharibia huyu? Kwa nini? Mtazamaji, inasemekana kwamba huyu chief minister kiti chake kimekuwa compromised. Na maana kwamba kwa njia moja rais amefutwa kazi, yani nikwambia hivyo. Lakini kidogo hivi akaona jamaa wetu.
Aha. Bas. Njia ya muongo, njia ya mtenda dhambi inakuanga fupi. Usiwahi fanyia watu maovu ukifikiria kwamba mwisho itafika. Mwanzo mtazamaji, ukawahi fanyia mtu maovu, ukawahi fanya dhambi hapa duniani, amalipo inakuanga hapa hapa duniani.
ले सकते हैं, लेकिन अकलमंद
Sasa jamaa yetu alikuja kisha hatimaye akamwambia kwamba pesa uko nazo, na pesa na ambazo iliweza kunipatia nilienda nikafanya hapa maendeleo kule kijijini, na zingine nikafanyia hapa basi sherehe anniversary ya babangu, na ambaye wewe mwenyewe uliua.
दूसरों को
Hata wewe mwenyewe unajua kwamba uliua babangu.
में आज तुम ही ब्रेकिंग न्यूज हो। अब
Kwa hivyo kuna breaking news kila mahali. Matendo ambayo unafanyanga yote iko kwa TV. Na mtazamaji akaonyeshwa breaking news. Watu na ambao walikula samaki wa kijiji fulani wakakufa, aliyefanya kile kitendo ni Kachapati. Na inasemekana ya kwamba yeye aliweza kuungana na kampuni na ambayo inatoanga madawa na chakula. Ile chakula akaweka sumu ndani na kisha hatimaye akasingizia Narayan. Kwa hivyo huyo mtu ni mbaya, tumemwanika kila mahali. Ukiwahi muona mahali, kata yeye kichwa mleta hapa. Basi, umesikia? Na alinipatia ile evidence, alinipatia ile DVD ambayo imebeba ile uhalifu ni sekretari wako.
ढूंढते हुए आया हूं
Ulinipatia pesa, zile pesa ambazo uliweza kunipatia ndio zenye niliweza kutumia kumuonga sekretari wako, akanipatia ile siri DVD na ambayo imebeba zile mambo zote.
Celebrity
Kwa hivyo nikapeleka hapa basi media house, haya maripota nikawapatia vile vile.
के लिए तुम्हारा
So hii ni news na ambayo iko kila mahali. So baba, ndugu yangu, saa hii wewe ni Burugwai, kiti hauna kiti cha chief minister.
Card
Na hata mimi nikijifanya hapa nataka umaarufu, nilikuwa nataka nitafute namna na ambavyo nitakufikia.
मेरे पापा और
Kwa hiyo sasa nimekufikia, kazi imeisha, na wacha nikuambie wewe maisha yako imeisha hivyo.
Gift में HD
Sasa utaambia nini watu? Utaambia nini watu?
लेकिन
Jamaa akasema sasa mimi kiti kimeenda, lakini ujambazi hujaenda. Kiti kimeenda lakini ujambazi hujaenda.
100
Basi, baba, unajua sasa wewe una kazi, kwa hivyo hata mimi nimekuacha, waacha nitafute maisha ingine. Jamaa kaacha kama Burugwai hapa.
में जाऊंगा के करोड़ों
Umeona sasa? Wewe ni baba mkwe, sikatai, lakini sasa lazima niweze kufanya revenge ya kifo cha babangu. Lazima. Sasa jamaa akakuja kisha tena akapigwa mapicha na maripota nini, jamani mbaya, jamaa alifanya nini, aliua watu kwenye kijiji, akadanganya watu anawapelekea madawa, lakini kumbe kitu ambacho alikuwa anawapelekea alikuwa anatafuta namna na ambavyo ataua Narayan, na kisha hatimaye mwanzo aliona Narayan, mtazamaji kwamba aliona Narayan atamweka chini kwa uchaguzi. Kwa hivyo akaona kwamba atumie namna na ambavyo ataweza. Akaungana na kampuni fulani akawapatia pesa, na kisha hatimaye ile kampuni ikaunda madawa na ambazo ziko na sumu na wakapelekewa na kijiji. Ndio kisha hatimaye unaweza kuona wanakijiji wanatapika damu, wanahara damu, stali kama hiyo na kadhalika na kadhalika.
तुमने पहले ही भेज दिया था।
Lakini hapa basi jamaa kama ametuletea mama yake stali kama hiyo, punde si punde magaidi wakakuingilia. Narayan ama baba sikipenda Ashok Gajapati. Ashok Gajapati alikuja hapa na magaidi kibao. Alikuja hapa na magaidi kibao. Kwanza alishindwa. Hakuna namna na ambavyo anaweza karibiwa kazi. Lakini makosa kwa mtazamaji amekuja hapa basi na huyo anko yake, huyo jamaa wetu amekuja na anko yake, na kisha jamaa akamwambia, najua kwamba mwenye amekwambia maneno ni huyu mzee.
अकलमंद इसके मुंह
Huyu mzee na ambaye ni anko yako na kwa hivyo akakatwa.
सुधारता हूं।
Maskini wa Mungu. Jamaa aliweza kukatwa kutaparizwa. Lakini anko akamwambia kwamba mimi nimekatwa sikatai, na nikuaga dunia na aga dunia. So ukiangalia pale juu Mungu ananipokea. Mwanzo mimi mambo ambayo nimefanya sijafanya maovu. Kwa hivyo kitu ambacho nakupromise tu kitu moja.
लोगों का
Nataka uweze kunifanyia revenge. Oh yeah.
के दिन
Wewe unajua nini? Hautoki hapo ukiwa uhai, nakuua hapa hapa. Saa hii nakuua. Lakini na kumbe mtazamaji tena vile vile amekamata watu wengi sana tena zaidi kwenye kijiji amewaleta hapa. Cheki wenye watu wanafanyiwa. Ukitaka kujua mtu ni mnyama, cheki venye wanakijiji wanafanyia. Amekamata watu wengi sana tena zaidi wakiwemo mabeshta zake. Wakiwemo akina Rakubabu. Oye. Akina Rakubabu wako hapa. Mabeshta zake wa kiti cha kwanza jamaa wetu wako hapa. Kwanza huyo alisukumiwa shoka. Rakubabu alisukumiwa shoka ya spinal cord kutambarizwa. Oye. Kai.
Rafiki yangu, tafadhali angalia hapo, kuna ndege hapa inapaa hapo juu. Tafadhali nakuomba tunifanyie revenge. Nifanyie revenge. Oh yeah. Jamaa aliweza kusukumiwa shoka ya mgongo ya spinal cord kutambarizwa. Arakubabu kwisha maneno.
इस इंसान ने दरिंदगी की सारी हदें पार।
Lakini timu mama yake aliweza kumwambia kwamba mimi mambo na ambayo mtu amefanya siwezi nikamsamehe. Twanga hao. Sasa jamaa tu kusema kuambiwa kupewa ruhusa na mama yake. Magaidi, magaidi, magaidi walitandikwa. Magaidi sasa jamaa wetu mtazamaji, it is now or never. Ikiwa hapa basi picha letu Bengal Tiger. Bengal Tiger mtazamaji. Bengal Tiger ni kumaanisha kwamba jamaa wetu ni tiger. Wale magaidi sasa walifanyiwa unyama. Kwanza jamaa wetu kuona ya kwamba ati mabeshte zake wameweza kufanyiwa kitendo kama hicho. Magaidi walifanyiwa unyama. Cheki. Magaidi, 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 magaidi kitu gani? Magaidi kitu gani? Temo wanatumwa, temo wanafanyiwa maneno. Magaidi temo wanatumwa, temo wanafanyiwa maneno. Wa ra, asante sana. Katwa, katwa, katwa. Mnakuta, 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 mnakuta nani? Mnakuta, eh? Mnakuta nani? Magaidi wanafanyiwa machambusa. Pata moja. Haya, nani huyo? Nani anapiga na kifoi? Nani anapiga na kifoi? Hapa kuna gaidi. Chunga. Hapa kuna gaidi na anajifanya kwamba kuna kifoi. Pata moja. Na mtazamaji, nilikwambia kwamba nitakuonesha venye kulienda. Hivi ndivyo tuliweza kuanza picha yetu na tukapata watu wamepigwa pigwa, vita zimechacha, yani kumekaa noma. So hivi ndivyo kulikuwa. Sasa Kachapati, Kachapati unapiga nani? Unapiga nani risasi? Kachapati, Kachapati, Kachapati. Kachapati aliweza kupigwa. Aliweza hapa basi kupigwa hapa basi na shoka. Ha? Lakini ule mtazamaji, wale magaidi waliweza kutandikwa sale kama hiyo. Kisha hatimaye jamaa wetu akakula seti. Jamaa wetu akakula seti. Jamaa wetu baada ya kutandika wale magaidi akakula seti style kama hiyo. Na hivi ndivyo tuliweza kuanza picha letu, na nikaku promise ya kwamba nitakuja hapa basi kukuonesha kilichoendelea. Hatimaye ikawa style kama hii. Hapa ndipo tuliweza kuona dinga lilikuja kisha hatimaye likapita na jamaa wetu style kama hiyo. Unaona? Alikuwa Kachapati, hasa Kachapati akasema basi, wacha nikuue. Unaua nani? Kuja hapa. Unaua nani? Unaua bure kabisa. Ningetamani sana nikuue, lakini sikuui. Juu ya hasira niko nayo, wacha nikusungushe. Akamrusha kwa watu. Mtazamaji, kwa sababu ya hasira na ambayo jamaa alikuwa nayo, alimzungusha zungusha ile kama hiyo, na kisha hatimaye akamrusha kwa watu. Mwanza anataka watu wajifanyie revenge. Huyu mtu ametesa watu sana tena zaidi. Kwa hivyo, yana uhakika ya kwamba hasira ambayo watu wako nayo, sijui watamtafuna, sijui watamkanyaga, sijui watamrarua, hatujui watamtoa kichwa. Yeye aliwaacha hivyo. Na kisha timu mtazamaji akakuja manyumbani huku sehemu na ambapo sasa walikuja kufunganishwa ndoa. Sasa mtazamaji, Celebrity Shatri akaambia hapa basi akawatakia laheri, wakaoana.
आप दोनों
Waliweza kuoana sali kama hii wote wawili,
कैसे हो गई?
understanding.
ikawa sasa jamaa wetu akawa na bibi wawili, Shraddha Kapoor na Tamannaah Bhatia. Unaona? Ikawa ndivyo hivyo. Sawa sawa, hapa basi ukiona zile kama hiyo, nami mtazamaji sina la ziada hapa basi. Iwapo kutakuwa na sehemu ya pili, nami sitakuwa na budi kuandalia, lakini sehemu ya kwanza The Bengal Tiger ni mwisho mwisho. Niite DJ Smart Luya, karibu mastudio. Na vile vile pia ningependa kusema kwamba wale wote ambao hawaja subscribe kwenye YouTube channel, fanyeni hima hima muweze kusubscribe kwenye channel mwanzo.
Kwanza hii mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni kihindi tu, mwanzo niko na request mingi sana tena zaidi na ambazo zinafaa nishughulikia. Kwa hivyo kila wiki at least nitakuwa naweka movie karibu mbili hivi, mbili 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 mbili, hizo request zote ziweze kuisha. Asanteni sana, bye bye.